Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza. Tunamshukuru Mungu kwa neema pekee ambayo ametupa na ya kuwa na maombi mengine siku ya leo. Lakini leo tutakuwa na maombi mazuri sana ambapo tutaenda kuomba maombi ya kuanza msimu mpya baada ya kupata msiba wa mtu wako wa karibu. Na najua kwa nini nasema ni kipindi kizuri sana. Unajua tunakuwa tunaombeaga vitu vingi, tunaomba Mungu atufanikishe, tunaomba Mungu atupe vitu, tunaomba Mungu afanye mambo mengi sana kwenye maisha yetu. Lakini Mungu ametupa neema ya kipekee na amemtumia mtumishi wake ambaye tunakuaga naye kila siku kwenye kipindi chetu ambaye ni Minister Mocky, leo kuweza kuzungumzia mtu unatakiwa kufanya nini unapoanza msimu mpya, hasa unapokuwa umepata msiba. Inawezekana wewe umeshawahi kufiwa unaelewa, lakini kuna mwingine hujawahi kufiwa. Lakini kwa wale ambao wamewahi kufiwa wanaweza wakawa wananielewa. Unapopata msiba wa mtu wako wa karibu unakuwa na maumivu endelevu, unakuwa na changamoto kubwa, unakuwa na weweseko. Wengine ndio vitu vyao vya maisha vinapoharibika, wengine ndio wanaanza maisha mapya kabisa, wengine wanahama location, kila kitu kinatokea, kila kitu kinaweza kikaharibika hapo. Wengine wanakuwa wameacha katika hali ambayo hujui unaanzaje. Lakini sio tu hivyo, wengine wanajikuta hawamjui tena Mungu msiba unapotokea au msiba unapoisha. Mwingine unaona kama Mungu amekulaani au Mungu amekuacha. Mwingine unaona kama Mungu anipendi tena. Yaani hujui cha kufanya, huna neno la kusema, huna pa kushikilia. Lakini sio tu hivyo, wengi tumekuwa tukiona misiba kama ni sehemu ya nguvu za giza basi zimetuataki kwenye maisha yetu, au ni watu ambao tumekataliwa. Lakini katika kipindi hichi tutaenda kumsikia Mungu anataka kusema na nini. Mungu anapoona msiba au msiba unapokuja kwenye maisha yetu, Mungu anakuwa amekusudia nini. Kwa hiyo leo hapa studio yetu tupo na Minister Mocky. Mama, karibu sana. Na najua watu ambao wanasikiliza leo, kwanza tunamshukuru Mungu ametukumbuka, na najua vitu vingi vimetokea kwa sababu watu wengi, mama, misiba inapokuwa inatokea mtu anakuwa hajajiandaa.
Asante baby. Mm. Mm. Mm.
Mtu hajajiandaa kumpoteza labda babake wa karibu, mtu hajajiandaa kumpoteza mama yake, mtu hajajiandaa kumpoteza bibi yake, labda ndo alikuwa anamlea, mtu hajajiandaa kumpoteza mtu wake wa karibu.
Yes. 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 Mm. Mm. Yes.
Sasa anapotokuwa anaondoka, wengine wanapata neema wanasema wanajua, lakini mama, wengi inakuja ni kama fumbo la ghafla.
Mm. Yes.
Inakuwa ni changamoto kubwa.
Mm.
Wakati mwingine vipindi vitu vinatokea, uchumi umeyumba sana, hali ni ngumu.
Yes.
Au wakati mwingine mama, mtu anayeondoka ndio familia inamwangalia.
Mm.
Au kuna mzazi mama mume wake anaondoka, amemwachia watoto wadogo.
Mm. Wadogo. Mm.
Yaani mwingine anaondoka kwenye upande wa mume au upande wa mke au kwenye ndugu, kunakuwa na migogoro mingi sana.
Mm. Yes.
Maisha ya mtu ni kama tunaingia katika uumbaji, yani ndio kama unatokelezea Eden, hujui Eden ni kitu gani.
Ni kitu gani exactly?
Kwa hiyo mama, natamani kukaribisha kwenye hichi kipindi. Mimi nina shauku ya kutaka kusikia Mungu anataka kusema na nini, na najua na wewe unayetusikiliza unatamani kusikia.
Mm. Mm.
Inawezekana hujakutwa na changamoto yoyote, lakini kuna mtu wako wa karibu amekutwa na hiyo changamoto, kuna ndugu yako au rafiki yako unatamani umsaidie atoke mahali na ujue cha kufanya.
Mm. Yes. Na hujui cha kufanya.
Lakini sio tu hivyo mama, unajua kuna ile misiba mingine imetokea mtu hajamuuguza ndugu yake kabisa.
Mm. Alikuwa naye asubuhi, jioni hayupo.
Yes, jioni anaondoka. Kwa mfano unayenisikiliza mama, sipendi kuongelea hivi, lakini mimi nimempoteza baba yangu na nilimpoteza katika mazingira hayakuwa marahisi.
Mm. Yes.
Usiku tuliongea naye, asubuhi alfajiri tunapigiwa simu, ameanguka, haongei, ameenda.
Mm. Mm. Au mm.
Sasa kile kitu kinakuwa ni kitu kigumu sana kuanza maisha mapya.
Mm. Kigumu sana. Nakumbuka.
Labda mama, nikukaribishe, karibu sana, na niweze kusikia Mungu anataka kusema nini na sisi.
Mm. Amen. Hebu nataka kwanza tuombe, alafu tutaingia kwenye session ya neno na kisha tutaingia kwenye maombi. Father, in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema hii kubwa ambayo umetupa.
Amen.
Na asante sana kwa sababu tunajua umekusudia sasa kufunga mlango mwingine ambao shetani amekuwa anautumia.
Amen.
Nasi Mungu tunawakabidhi wote ambao wanasikiliza clip hii. Mungu, wengine tunajua unawasaidia pale ambapo wamepata vidonda, lakini wengine unawaelekeza nini cha kufanya, lakini kwa wengine pia hii itakuwa ni mwanzo mzuri ili watakapokuja kukutana na baraka hii inayoitwa mauti, wewe Mungu uwasaidie nini cha kufanya ili vitu visiharibike kama ambavyo vimeharibika kwenye nyumba zingine.
Amen. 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 Amen.
Leo hii Bwana ukaponye mioyo ya watoto wako, ukaseme na watoto wako, na zaidi ya yote e Mungu, ukatupe kuanza msimu mpya baada ya kupata msiba wa mtu wetu wa karibu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, amen.
Amen.
Mwanangu, mpaka mtu anaamua kusikiliza haya maombi, manake huyo ni mtu ambaye amepata majeraha, ni mtu ambaye ana maumivu, Au kuna wengine ambao Roho Mtakatifu anasema kama mna mahusiano mazuri atakwambia kwamba hapa kuna kitu ambacho hakiko nini?
Mm. Mm. Hakiko sawa.
Hakiko sawa.
Mm.
Na kwa hiyo unakuta saa nyingine Roho Mtakatifu anakuambia nenda kwenye page ya Minister Mocky, unashangaa unaingia pale anakuelekeza kitu cha kufanya.
Mm. Mm.
Na nafikiri kama unakumbuka kipindi ambacho niongee kidogo, baba anafariki, Mungu alituelekeza vitu.
Mm. Mm. Nakumbuka kabisa.
Alielekeza mpaka vitu vya kufanya.
Mm. Mm.
Lakini hatukuwa tunaelewa kwa nini anasema anachokisema.
Mm. Yes, kabisa.
Kwa hiyo pia kitu cha kwanza ambacho watu wanatakiwa wakijue, ukiona Roho Mtakatifu anakuelekeza kitu au anakwambia omba roho ya wokovu nyumbani kwenu, ujue saa imefanyeje, imefika.
Mm. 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 Imefika. Mm.
Anataka mchukue mwanae.
Mm.
Watu wengi kama wamemsikiliza Mwalimu Mwakasege, sikumbuki ilikuwa ni wapi, sijui ni Mbeya au ni wapi, baba alitoa mfano akasema alikuwa anataka kumuombea mtu, alipigiwa simu na huyo mtu, unakumbuka?
Mm. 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 Yes. Mm. Nakumbuka.
Ehe, na huyo mtu alikuwa yuko Nairobi, na mke wa yule baba akamwambia naomba uje umuombee babake ambaye anasema alikuwa ni daktari wake akiwa mtoto.
Mm. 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 Mm.
Akamwambia naomba uje umuombee kwa sababu anaumwa na ninajua ukimuombea atapona.
Atapona. Mm.
Baba anasema Mwalimu Mwakasege alipoenda kuomba, Roho Mtakatifu akamwambia usiende kwa sababu muda wangu umefanya nini?
Mm. Alimwambia siende. Nakumbuka kama alikuwa Mbeya. Umefika.
Umefika, nataka nimchukue, na yeye ameomba aje apumzike.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa nini nimeweka baseline ya hiyo sentensi?
Mm.
Kuna kitu cha kwanza ambacho lazima kife kwenye mindset za watu, hasa walokole, kwamba kila msiba unapotokea shetani alihusika.
Mm. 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 Mm.
Unanielewa mwanangu?
Amen. Nakuelewa sana mama.
Watu wengi wana hiyo notion, alilogwa, alipigwa, alifanywa hivi.
Mm. Yes.
No, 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 no.
Kabisa. Mm.
Kuna natural days. Kuna Yesu alipokufa msalabani hakulogwa na mtu.
Mm.
Elia alipokuja akafa hakulogwa na mtu, unaelewa?
Kabisa.
Kuna watu ambao tunajua wamekufa kwenye Biblia na ilikuwa ni mapenzi ya nani?
Mm. Ya Mungu.
Ya Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho lazima mwanadamu akijue kwamba dhambi ilipoingia kuna system mpya ilitengenezwa.
Mm. Mm.
Ili uende ukamuone baba yako wa mbinguni, ni lazima upite kwenye nini?
Mm. Mm. Mm.
Kwenye mauti.
Kwenye mauti kabisa.
Ndio maana Paulo akasema kufa nini?
Mm.
Kuishi ni Kristo, kufa ni faida.
Ni faida.
Kwa hiyo manake kufa pia kunaweza kutumika kama mlango wa faida.
Mm. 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 Mm.
Kufa kila siku hakuwezi kuonekana ni hasara. Kama unakumbuka Roho Mtakatifu alianza kusema na sisi kwa habari ya hii kufanya hichi kipindi.
Mm. Mm. Yes, kabisa.
Akawa anasema huu ni mlango mkubwa sana ambao umebakia wazi na shetani anautumia vibaya, anautumia mno, anapiga watoto wake, mahusiano yako na Mungu yanavunjika, mahusiano yako na ndugu yanavunjika, na unakuwa uelewi tena unaanzia wapi.
Mm. Sana. Mm. Mm. Kabisa kweli. Mm. Kabisa. Mm.
Kwa sababu unaona kama vitu vyote vinaondoka, unaona kama vitu vyote vinaharibika kama ulivyosema.
Mm. Mm.
Lakini leo tutajifunza mwanangu, na leo tutaomba kile shetani alikuwa anafanya au alishafanya.
Mm. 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 Amen. Amen, mama. Mm.
Ngoja nikwambie kitu.
Mm. Mm.
Baada ya maombi ya leo, watoto waliofiwa, waliodhulumiwa, mali zao zitarudi.
Amen. Amen, mama. Amen. Amen.
Unaelewa mambo ya mirathi?
Kabisa naelewa. Ehe.
Wale ambao mahusiano yao na Mungu yalikufa, akifikiri Mungu ni mbaya, mahusiano yatarudi.
Mm. Amen.
I'm telling you, wale ndugu ambao walipigana, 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 mahusiano yakawa hakuna, kwa sababu wengine wanagombaniana mali, wengine ndugu wakaja wakachukua mali, watoto wengine mpaka akili zao zitaharibika.
Mm. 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 Mm.
Chochote kilicholetwa na hili lango linaitwa mauti kinaondoka.
Mm. Amen. Amen.
Linaondoka. Kwenye Biblia kulikuwa na malango mengi, lakini kuna lango moja lilikuwa linaitwa lango la uchafu.
Amen.
Na kwenye mambo ya Walawi akawa anatoa maagizo, Mungu anawaambia takaseni hili lango mpaka kwenye lango la uchafu.
Mm. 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 Mpaka, yes, mpaka kwenye lango la uchafu. Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Kuna watu waga wanaacha loophole, wanafikiri shetani hatumii hiyo milango.
Mm.
Ndio maana unashangaa mtu kadondoka chooni kafa, manake ule ni mlango.
Mm. Kafa. Mm.
Sasa kama msiba ni mlango na tulijifunza shule ya malango, manake kuna namna ya kushughulika na hilo lango.
Mm. Mm. Amen.
Sasa Mungu anasema nini kuhusiana na mtu ambaye umepata msiba?
Mm. Mm. Mm.
Hivi ninavyoongea una maumivu.
Mm. Mm. Mm.
Una maumivu. Mimi nilikueleza ambavyo nilipata weweseko nilivyofiwa na rafiki yangu.
Mm.
Unakumbuka Melebi?
Nakumbuka, yes.
Nilikuwa nachanganyikiwa, sielewi.
Mm. Mm. Kabisa.
Yaani sijui itakuwaje, mpaka nikawa naota anataka sijui kunishusha. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea, tutaviongelea leo, Mungu atupe neema.
Mm. Mm. Amen. Amen, mama.
Sasa nataka kwanza tusome mstari ambao ni Zaburi 68.
Mm. Mm.
Nisomee mstari wa 5.
Okay. Neno la Bwana linasema, baba wa yatima, mtetezi wa wajane, ndiye Mungu katika makao yake matakatifu.
Yes. Baba wa nani?
Wa yatima, wa wajane, ndiye Mungu katika makao yake matakatifu.
Mtetezi wa nani? Ndiye nani? Ndiye Mungu katika makao yake matakatifu.
Mm.
Manake Mungu anajipa title. Ngoja nisome kwa Kiingereza wanavyosema.
Mm. Mm.
A father to the fatherless and a judge and a protector of what?
Mm. Mm. Of the widow.
Of the widows.
Mm.
Is God in his holy habitation.
Mm.
Mungu anapokuwa amekaa pale juu, ana title zaidi ya unazozijua.
Mm.
Title nyingine anaitwa baba wa nani?
Mm.
Wa yatima.
Wayatima.
Lakini anasema mtetezi wa wajane. Kwenye version ya Kiingereza anasema judge and protector.
Mm. Mm. Mm.
Manake ni hakimu na mlinzi wa wajane.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini Mungu anajipa hivi vyeo?
Mm.
Kwa sababu anajua msiba unapotokea hadi kina baba mdogo anaweza wasiwe baba.
Mm.
Hadi wale ambao walikuwa wanakulea hawatakuwa hao.
Mm. Mm.
Lakini anajua kuna udhulumishi. Ndio maana anajiita yeye ni nani?
Mm.
Ni mtetezi.
Tetezi.
Ndio maana anajiita yeye ni hakimu.
Mm.
Ndio maana anajiita yeye ni nani?
Mm.
Ni mlinzi.
Mm.
Nimetoka kukwambia kwamba na wewe umetoka kusema mwanangu kwamba msiba unapotokea mambo mengi yanakuwaga ni mapya.
Mm. Mm. Kabisa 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 kabisa. Mm.
Mambo mengi wewe yanakuwa hayaeleweki, yani kwamba uelewi nini cha kufanya.
Mm. Mm.
Lakini unamuona Mungu anaona, anatazama chini, anagundua kuna mtoto aliyefiwa.
Mm. Mm.
Na anajiita yeye ni nani?
Mm.
Ni baba.
Ni baba. Mm.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Mungu ana namna nyingi sana ya kufanya vitu.
Mm. Mm.
Na anaweza kujielezea mwenyewe, anaweza akajiita dikteta.
Mm.
Angeweza kujiita Mungu mwema au Mungu mwenye nyumba mvumilivu, lakini badala yake anachagua neno baba.
Mm. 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 Mm.
Anachagua neno nini? Baba.
Baba. Mm.
Nini ambacho anakuambia wewe ambaye umepoteza baba au umepoteza mama? Nitakusomea mistari mingine kule mbele.
Mm. Mm.
Lakini anajionyesha mwenyewe kama baba kwa sababu yeye anajua maana ya baba ni nini.
Mm. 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 Mm.
Hata kama huna baba kidunia ambaye anakulea vizuri, unanielewa?
Mm. Mm. Mm.
Lakini una ufahamu wa ndani kwamba baba mzuri anapaswa kuwaje.
Mm.
Sasa Mungu alipanda ufahamu huo ndani ya mioyo yetu.
Mm.
Yaani wewe unamkumbuka babako alichokufanyia. Ndio maana msichana akiwa amefiwa anasema baba yangu angefanyeje?
Kabisa. Mm.
Angekuwepo, isingekuwa hivi.
Angekuwepo kabisa. Yes.
Baba yangu angekuwepo, isingekuwa vile.
Yeah, kabisa kabisa. Amen.
Unanielewa?
Mm, mm.
Unaona kama baba yangu ni mzuri, kwa hiyo unaelewa baba anatakiwa afanye nini.
Mm, afanye nini kabisa.
Sasa afanye nini? Sasa watoto wengi hawaelewi kwamba unaposema baba yangu ni mzuri, Mungu ndo aliyemuumba baba yako.
Mm. Mm. Mm.
Anapojitambulisha kama baba wa yatima, manake Mungu anaelewa.
Mm. Mm.
Ngoja niseme na watu kitu kimoja. Unakumbuka mama baada ya baba kufariki, tulitana tukafanya ya maombi ambayo tunafanya leo hapa kwa watu, na jinsi Mungu alivyotuinulia watu, na jinsi ambavyo mama mpaka leo kwenye moyo wake anashangaa sana.
Mm. Mm. Kabisa, nakumbuka, nakumbuka. Kabisa. Mm. Mm. Mm.
Anasema hakuwahi kujua kwamba Mungu kuwa mume wa wajane manake ni nini.
Kabisa, naelewa kabisa.
Unanielewa mwanangu? No offense, lakini tumemuona Mungu anafanya vitu ambavyo hata baba alikuwa afanye, na angekuwepo asingefanya.
Mm. Kabisa, kabisa. Alikuwa afanye kabisa kabisa, visingefanya kabisa.
Mimi nilishangaa siku uliongea hiyo sentence.
Mm, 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 mm,
Unaona? Mama mpaka anajitazama anasema, hivi ujane ndio huu?
mm, mm,
Unaelewa wale wa mama waliomfuata mama akamwambia mama Bakebula, hivi wewe ni mjane kweli?
mm, mm. Kabisa. Mm.
Sasa kwa nini ninakwambia hivi? Ili ujue kuna kitu tulifanya na kuna maombi tuliomba, kuna vitu tulielewa.
Yes. Mm. Kuna maombi tuliomba. Mm. Yes, kabisa.
Sasa leo tuko tayari kushare na dunia nzima vitu ambavyo Mungu alituelekeza sisi.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Watoto wengi wote tunahitaji kupendwa, tunahitaji kushangiliwa, Tunahitaji kulindwa na kuhesabiwa kuwa sisi ni nini, ni wa thamani.
Mm. Mm. Kabisa. Mm. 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 Mm.
Lakini sasa baba wa kidunia atakutana na mahitaji yayo, lakini kama baba huna, Mungu atakufanyia hivyo vitu.
Mm. Mm. Atakupa kabisa. Amen.
Sisi tunachokwambia hatukwambii kama ilikuwa ni chanzo tu.
Mm.
Mimi nilipoteza rafiki, niliumia, nikajua sitakaa nipate rafiki mwingine ambaye atakaa kwenye nafasi ya rafiki yangu aliyefariki.
Mm. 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 Mm.
Tena amefariki kwenye mazingira ambayo yalikuwa ya ajabu kabisa, unakumbuka Meleni?
Mm. Kabisa, nakumbuka. Nakumbuka.
Tumeagana, akanishusha mimi kwenye gari, akaniambia wewe baki, mimi nafanya nini, naenda.
Mm. Naenda. Mm. Yes, mlikuwa mnasafiri.
Tunasafiri. Yaani unashangaa jamani, ghafla jioni, dakika chache baadaye mimi nilidata mpaka nakataa, nasema hicho kitu hakuna.
Mm. Dakika chache. Mm, nakumbuka.
Wewe ulikuwa ni binti mdogo sana by that time.
Mm. Sana, nilikuwa mdogo sana kabisa.
Unaona, nikachanganyikiwa. Sasa by that time sikuwa na hii knowledge.
Mm.
Lakini unafanya vitu, kuna watu wengine ambao unaendelea kuongea utashangaa hivyo vitu ulivifanya, lakini ukujua kumbe ni Bwana anaongoza nini, anaongoza hatua zako.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Sasa Mungu anaposema yeye ni baba, Mungu anataka akuoneshe kwamba alipoondoka huyu mtu wako wa karibu, mimi naweza kukaa, mimi naweza kukuthamini, mimi naweza kukupendelea, mimi naweza kumlea mama yako, mimi naweza kukupa ada.
Mm. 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 Amen. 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 Mm.
Lakini anachokitaka ni nini? Anataka awe na nafasi maalum kwako.
Mm. Mm.
Sasa watu wengi msiba unapotokea, kitu cha kwanza mahusiano na Mungu anafanya nini? Yanakufa.
Yanakufa. Mm. Mm.
Maumivu yanakuwa makali sana.
Maumivu yanakuwa makali sana.
Unamuona Mungu hafai.
Yes. Kwa nini alimchukua?
Yes.
Kwa nini aliniacha peke yangu?
Yes.
Lakini unasahau yule, unajua kuna sentence moja baby mimi huwa naisema madhabahuni, hasa watu wanaoonewaga na watu wenye vyeo.
Mm. Mm. Mm.
Huwa anasema hata huyu ana baba yake. Hakuna baba asiye na baba.
Mm. Baba. Mm.
Ukiona umemwambia baba yako wa duniani akusikii, nenda kamwambie baba yake na baba yako.
Mm. Amen.
Sasa kwenye hii sentensi watu wote ambao walipata misiba na kuna mtu wa maana akafanya nini?
Mm. Mm.
Akaondoka.
Mm.
Neno la Mungu linatukumbusha kwamba yeye huwa anajiita ni baba wa yatima, sio utani.
Mm. Mm. Kabisa.
Sio utani.
Mm.
Kipindi baba yetu amefariki, tulikuwa na harusi ya mdogo wetu.
Mm. Mm. Nakumbuka.
Unakumbuka Mungu alivyotutetea?
Ai sana yani.
Tena kuna mtu ambaye alisema kwamba angetusaidia.
Mm. Na hakufanya hivyo.
Hakufanya chochote. Yaani tulikuwa tunacheka every single day.
Mm.
Lakini Mungu alisema nitawathibitishia.
Mm. Mm.
Sasa kama Mungu alifanya kwetu, Mungu kwa nini asifanye kwa watu wengine?
Mm. Atafanya. Amen. Mm.
Tulikaa, unakumbuka mdogo wangu, chini tukawa tunajiuliza maisha yanaanzaje baada ya hapa.
Kabisa.
Kwa sababu tunachokwambia baba akiwa kwenye nyumba, baba ndio kichwa.
Eh. No, kila kita. Yes. Mm.
Na sisi baba yetu alimdekeza sana mama. Kwa hiyo mama alizoea kuwa spoiled.
Mm.
Sasa unaelewa mtu ambaye amezoea kukuspoil anapoondoka nini kinatokea?
Mm. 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 Mm.
Tumebakia watoto hatuna direction, hatujui cha kufanya, hatuelewi inakuwaje, lakini Yesu alitutokea akasema mimi nitakuwa baba yenu na mimi nitakuwa mume kwa mama yenu.
Mm. Mm. Hatuelewi. Mm. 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 Mm.
Na no offense, tulimuita mama tukamuuliza, mama unataka kuolewa tena?
Mm.
Mama alikataa.
Mm. Asema yes. Sitaki.
Akasema hapana.
Mi nishakuwa mtu mzima sana.
Nimeshakuwa mtu mzima sana, nataka nisimamie makusudi ya nani?
Mm.
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Kazi yangu iwe kuwaombea nyinyi.
Mm.
Akasema ninamwamini Mungu, lakini alikuwa anasema yale maneno akiwa hana direction, akiwa hajui nini cha kufanya.
Mm. Mm.
Ukisoma Zaburi 27 mstari wa 10, neno la Mungu linasema baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake.
Mm. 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 Mm.
Bali Bwana atafanya nini?
Atanikaribisha kwake.
Atanikaribisha kwake.
Mm.
Manake unapoona umeachwa na wanadamu, bado mbele za Mungu, Mungu atakukaribisha kwake.
Mm. Amen.
Hata kuacha.
Amen. Mm.
Sasa kuna kitu kimoja kikubwa cha kwanza ambacho nataka niseme na watu kabla hatujaingia kwenye pointi nyingine za mbele.
Mm. Mm.
Watu wengi wakishapata msiba, mfano kama sisi tulivyokutwa na misiba mbalimbali kwenye maisha yetu ya watu wetu wa karibu, kitu cha kwanza dada ambacho huwa kinawaumiza watu, watu waga wanaona hawana pa kushikilia.
Mm. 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 Kabisa.
Unanielewa? Ndio maana mwingine huwa anasema nguzo imefanya nini?
Mm.
Imeanguka.
Imeanguka. Mm.
Mwingine anakuambia mhimili umefanya nini? Umeanguka.
Umeanguka. Mm.
Kuna vitu unaona haviwezi kwenda.
Mm. Mwingine anawaza nitakuwa mgeni wa nani tena?
Yaani haelewi. Unaona? Na ukitazama ndugu, hakuna ndugu ambaye anaweza kukusaidia.
Mm. Mm. Mm.
Unaona kabisa ndugu wenyewe anasimama kinyume na wewe.
Mm.
Those drama happens kwenye misiba.
Mm. Mm.
Sio kitu ambacho kinakuwaga ni kigeni.
Mm. Mm.
Sasa nataka tusome story moja ya Yesu kabla sijaenda kwenye story nyingine.
Mm. Mm.
Yesu ukisoma Yohana 19, ukisoma Yohana, tusomee Yohana kwanza 19 mstari wa 26 mpaka 27.
Mm. Mm. Basi neno la Mungu linasema, basi yule alimwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao."
Yes.
Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako."
Mama yako.
Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake.
Yesu anakaribia kwenda kusulubiwa.
Mm, mm.
Muda wake wa kufariki umefanyaje?
Umefika.
Umefika.
Mm, mm,
Anajua anaenda kufa. Wakati Yesu anaenda kufa hakuwaacha familia yake hivi hivi.
mm, mm,
Unaweza ukajiuliza swali la kwanza, kwa nini Yesu amwambie mama tazama mwanao? Yule alikuwa sio mwanae wa kumzaa.
mm.
Huyu ni Yohana, anaachiwa maagizo.
Yes. Mm, mm,
Ndio maana anasema yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu.
mm,
Manake kwenye maisha kuna watu ambao wanaweza kukupenda kuliko ndugu zako.
mm. Amen.
Kuna watu ambao wanaweza kukuhudumia kuliko ndugu zako.
Mm. Kuliko ndugu zako kabisa.
Nitakuonesha Yesu alikuwa na ndugu ambao walizaliwa baadaye na walikuwa wanajua Yesu anachokifanya na walijua anaenda msalabani, mpaka pale mwishoni hawakuwepo.
Mm, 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 mm,
Anasema kisha akamwita yule mwanafunzi akamwambia tazama mama yako. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani mwake.
mm, mm. Akamchukua. Mm, mm, mm,
Kitu cha kwanza ambacho nataka kusema na watu ambao wamepata misiba ya karibu, Mungu huwa hamwachi mtu bila kumpa mtu mwingine.
mm. Amen.
Unanielewa?
Mm, mm,
Inawezekana ukachanganyikiwa siku ya kwanza, lakini nataka usikie neno hili.
mm, mm,
Kuna mtu yupo mahali aliyewekwa kwa ajili ya kukusaidia.
mm. Amen.
Huyo mtu atakayejaza nafasi ya mama, huyo mtu atakayejaza nafasi ya kaka yako, huyo mtu atakayejaza nafasi ya babako mdogo, huyo mtu atakayejaza nafasi iliyoondoka.
Mm, mm. Amen.
Ndio maana unamuona Yesu akijua kwamba kwenye system ya Mungu kuna huo ustaarabu.
Mm, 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 mm.
You understand what I'm telling you, babe?
Amen. Amen.
Akijua kuna hiyo system kwenye Ulimwengu wa roho. Neno la Mungu linasema akamwambia yule mwanafunzi, akamwambia mwanafunzi, mtazame mama yako.
Mm. Ni mwanafunzi aliye. Mm.
Manake alimwambia I am going, lakini hii kitu nakuachia nani?
Mm.
Wewe.
Wewe. Mm.
Kwa sababu anapokufa mtu kuna mtu mwingine ambaye ana take over.
Mm.
Ndio maana kikawaida kuna warithi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana kikawaida mtu anasema huyu anachukua cheo cha nani? Cha baba yake, au anachukua cheo cha mama yake, au kuna vitu vinatakiwa vifanyike, mirathi ikabidhiwe kwa mtoto wa kwanza kwa sababu lazima mrithi awepo.
Cha babake. Mm. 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 Mm.
Lakini hichi kitu hakitokei kwenye Agano Jipya peke yake.
Mm.
Unamuona Musa amekufa, wana wa Israeli hawajafika Kanaani, Melebi, Musa akafa.
Mm. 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 Yes.
Neno la Mungu linasema Joshua alichanganyikiwa.
Changanyikiwa kabisa, yani uelewi.
Kwa hiyo Mungu anajua kuchanganyikiwa kupo.
Mm.
Anajua kukosa tumaini nini kupo.
Kupo. Mm.
Yeye Joshua akaendelea kujipa moyo. Mimi nilichanganyikiwa nikasema rafiki yangu hajafa, kesho nitamuona, napiga simu yake kila saa.
Mm. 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 Mm.
Unajua Joshua akasema hamna bwana, Musa yuko mlimani, atashuka tu, atashuka tu.
Mm.
Mungu akaona huyu amechanganyikiwa, alafu anakoelekea sio kwenyewe, watasanda hapa,
Mm. Mm. Amechanganyikiwa. Mm. Mm. Sio pazuri kabisa. Mm. Na safari inabidi iendelee.
iendelee.
Mm.
Unafikiri kukaa na uchungu ndo kutafanya safari iendelee? Hapana.
Mm.
Lazima Mungu ashuke aseme na wewe.
Mm.
I'm telling you, haya maombi yatabadilisha a lot of people.
Mm. Amen.
Watu wengi baada ya misiba walikaa chini wakafunga mafaili. Baada ya leo utafungua faili, utapuliza vumbi na utaendelea mbele.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Mkono wa Bwana utakuwa ni mkubwa kwako na mzito kwa adui zako.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana nikasema mwanzo, yoyote aliyedhulumu kitu chako ameenda na maji baada ya maombi.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Neno la Mungu linasema Mungu akabidi amwite Joshua.
Mm.
Amwambie Joshua, Musa hayupo, amekufa.
Hayupo tena. Mm.
Ni kama ambavyo Mungu anakwambia leo ya kwamba mama amefanya nini?
Mm.
Amekufa.
Amekufa.
Baba amefanya nini? Amekufa.
Amekufa. Mm.
Mjomba amefanya nini? Amekufa.
Amekufa. Mm.
Mwanangu, hawa watu unaowasubiri hawarudi.
Mm.
Mimi nakumbuka mamake na rafiki yangu alichanganyikiwa mpaka watu walimwambia amechukuliwa msukule, kwa sababu kila ukitokea msiba watu wanaingiza mambo ya waganga, mambo ya nguvu za giza, yupo nyuma ya mlango, shetani amezoea mno, na hii ndio ni safari ya mwisho.
Mm. Mm. Kabisa. Mno. Hey. Amen. Amen. Amen.
Alihangaika sana yule mama mpaka mambo mengine siwezi kuelezea.
Mm. Watu ukisikia huko anarudishwa, upo unataka akarudi.
Unataka aende akarudi, unakuwa umepata weweseko, hauna pumziko.
Eh, eh, mm,
Na kuna watu wengine mpaka leo hawaamini ndugu zao wamekufa. Na kuna kwa sababu hiyo shetani anatumia huo mlango, analeta ndoto, wengine wanapokea maelekezo, wengine anamwambia sijui niletee hichi kaburini kwangu.
eh, mm, mm,
Sasa inakuwa ni ibada ya mizimu, tutaielezea mbele.
mm, mm, mm,
Neno la Mungu linasema Mungu akamwambia Joshua, this guy is gone.
mm, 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 mm.
Huyu mtu nini? Hayupo.
Hayupo. Mm.
Sasa akamwambia neno jingine, uwe na moyo wa nini?
Wa ushujaa.
Wa ushujaa. Kwa sababu Mungu anajua msiba ukitokea, moyo wa unyong'onyevu, manunguniko, malalamiko
Mm, mm. Hey, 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 hey. Yes, kabisa.
ndio kitu kinachokuwepo.
Mm. Yaani mama ulivyosema naelewa, nakumbuka mimi niliona yani basi maisha ndo yameshaisha.
Yes, uliniambia dada, imebakia dakika kidogo nakuwa kichaa.
Hamna maisha tena. Eh, nakuacha yani kidogo yani.
Imebaki hivi dada, naona nakuwa chizi.
Mm, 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 mm.
Nikakwambia Mungu atafanya nini?
Atakusaidia.
Atatusaidia.
Mm,
Ukaniambia dada, naona yani dunia yangu nimezalilika. Kwa sababu hivyo ndio vitu vinavyoambatana na mauti.
mm,
Mauti inakuja na ukiwa, inakuja na huzuni, inakuja na sintofahamu, inakuja na mlango kufungwa, kwa sababu mauti ni mlango mmoja umefanya nini?
mm, mm. Kabisa. Mm, mm,
Umefunga.
mm, mm,
Unasubiria kufungua mlango mwingine. Sasa Mungu alipomwambia akamwambia wewe na moyo wa ushujaa ukaifanye kazi yangu.
mm,
Lakini kuna neno jingine la mwisho ambalo Mungu anamwambia Joshua ya kwamba mimi kuanzia leo Mungu niliyekuwa pamoja na Musa nitakuwa pamoja na wewe.
mm, mm. Nitakuwa pamoja na wewe. Amen.
Manake unaona kuna transfer of anointing. Sasa kuna wale watoto ambao wewe sasa hivi ndio ulezi uko juu yako.
Mm, mm.
Manake na pesa itakuwa juu yako.
Amen.
Manake na mamlaka itakuwa juu yako. Manake na ukuhani utakuwa juu yako.
Amen.
Na ufalme utakuwa juu yako.
Amen.
Vile vitu ambavyo vilikuwa juu ya mzee vinakaaga juu ya mtu.
Amen. Mm,
Wewe unanielewa?
mm. Nakuelewa sana mama, sana.
Unanielewa? Mtu anapoondoka Mungu anachukua mamlaka, anachukua uwezo, anaweka ndani ya mtu.
Mm, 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 mm,
Kwa nini hujaviona mpaka leo? Kwa sababu hujui kama vipo.
mm,
Unabahatisha maisha kwa sababu hujui kwamba baada ya msiba maisha hayatakiwi kubahatishwa.
mm,
Ndio maana unaona kuna watu wanarecover haraka na kuna watu wanarecover taratibu.
mm, mm. Kabisa.
Naomba nieleweke, haina maana Joshua kumkumbuka Musa.
Eh, alimkumbuka.
Unanielewa? Alimkumbuka. Haina maana mapito hayakuja, lakini mkono wa Bwana ulikuwa juu yake.
Mm, wa Bwana. Mm. Amen.
Ndio maana Daudi akasema nimemweka Bwana mbele yangu.
Amen. Mm,
Yeye ndiye ngome yangu.
mm.
Haoni kingine chochote zaidi ya kumuona Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Daudi alimkuta mambo, mtu aliyemwajiri alitaka muue, alimtafuta kila mahali, akagundua nikiwaweka wanadamu wataniumiza.
Eh, eh. Mm, mm,
Sasa narudi kwenye ile segment, kwa nini Yesu alimwachia maagizo Yohana?
mm, mm, Mm.
Yesu anamwachaje maagizo Yohana wakati Yesu alikuwa na ndugu? Neno la Mungu linasema ukisoma kuanzia hiyo, ukisoma Yohana 7 kuanzia mstari wa kwanza hadi ndugu zake walimwambia, wakamwambia toka nenda kule kwa wanafunzi wake, maanake huyu alikuwa na ndugu, kwa nini hakuachia ndugu zake?
Mm. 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 Mm.
Ukisoma, hebu tusomee Yohana 7 mstari wa 5.
Mm.
Yohana 7 mstari wa 5. Neno la Mungu linasemaje?
Neno la Mungu linasema maana hata ndugu zake hawakumwamini.
Maana yake ni kwamba kuna tabia ya ndugu kutokuamini.
Mm. Mm.
Sasa Mungu using'ang'anie afanye unachokitaka wewe.
Mm.
Mruhusu Mungu awe nani? Awe Mungu kwako.
Amen. Amen.
Kwa sababu unapopita kwenye dhiki, Mungu anasema ana uwezo wa kukusaidia ukatoka kwenye hiyo dhiki.
Mm.
Lakini wengi tunalaumu, ba mdogo angeweza kunisaidia.
Mm. Kabisa.
Mjomba huyu umuoni mamake Yesu akisaidiwa na ba mdogo, anaacha maagizo kwa Yohana.
Mm. Mm.
Nimekueleza pointi ya kwanza ya msingi ni lazima ujue msiba unapotokea kuna mtu aliyeko mahali anayetakiwa kukusupport.
Mm.
Ndio maana wengi wanasema mimi nilitegemea shoga yangu atakuja, lakini shoga yangu hakuja, nikamshangaa fulani alifunga safari.
Eh, ukuja kabisa. Mm.
Yule fulani ndio aliyekuwa amebeba kusudi la Bwana.
Mm. Amen. Amen.
Ndio maana kuna shida sana ya kusamehe baada ya misiba.
Kabisa, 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 kabisa.
Yaani unambeba mtu na unampangia.
Mm.
Unakumbuka hiyo changamoto wewe mwenyewe uliipitia?
Mm. Ilinipa sana shida mama, kwa sababu kuna vitu unategemea atakuwa mstari wa mbele, fulani atanifanyia hivi, fulani atanifanyia.
Kwamba fulani atakuja. Yes.
Ndio kwanza unashangaa ni fulani ndo kama haelewi, kama wewe unapatia labda kwenye changamoto.
Unanielewa?
Inabeba sana kisasi.
Inabeba sana kisasi.
Mm.
Lakini kisasi kwa nini kinakaa kwenye moyo wa mtu? Kwa sababu unahisi yule mtu ndo alikuwa msaada wako.
Mm. Kabisa.
Lakini Mungu anapokuwa baba, Mungu ana watu wake.
Mm. Mm.
Ana watu wake, sio uliowapanga wewe.
Mm. Mm.
Aliyowapanga nani?
Aliyowapanga Mungu.
Aliyowapanga yeye.
Mm.
Ukisoma kwenye Yakobo 1 mwanangu mstari wa 27, neno la Mungu linasemaje?
Mm. Neno la Mungu linasema dini iliyo safi.
Si unaipenda dini? Sasa unaelezewa dini ipi Mungu anaitaka?
Mm. Mm.
Dini hii moja ambayo Mungu anaifanyaje?
Mm.
Anaitambua.
Anaitaka.
Dini manake ni utaratibu wa kila wakati ambao haubadiliki.
Mm. Mm.
Anasemaje?
Anasema hivi, dini iliyo safi isiyo nataka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao, katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Isiyo nataka mbele za Mungu. Kipindi gani? Kipindi gani? Na dunia pasipo mawaa. Kwa nini anasema dini iliyo safi ndio hiyo?
Mm.
Mungu anajua ndugu huwa hawaendi. Ndio maana hajasema dini iliyo safi ni ndugu kwenda kuwatazama yatima na wajane.
Mm. Mm. Mm.
No.
Mm. Mm.
No.
Mm.
Watu wengi wanafundisha hichi kitu. Hii ni moja kati ya mystery ambayo inaleta sana mafanikio kwenye maisha ya watu duniani.
Mm. Amen.
Unapotimiza hili, hakuna namna Mungu ananyamaza.
Amen. Amen.
Ndio maana watu wengine siri zao za kufanikiwa ziko kwenye kwenda kuyaona yatima na wajane, and that's it.
Na wajane. Mm.
Lakini wewe mwingine kazi yako ni kufunga, kufunga. Sisemi kufunga ni vibaya, lakini ni kufunga na kufata liturgia.
Mm.
Kufunga, Mungu anasema liturgia anayoielewa.
Mm.
Ukitaka elewe wewe unapenda dini, kaa kwenye hii dini.
Mm. Mm. Mm.
Na kwa nini anasema kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao? Kwa sababu katika dhiki yao hakuna anayeenda. Yesu alikuwa anachanganyikiwa anakufa, akatazama wale ndugu zangu niliozaliwa nao hawapo, hadi hapa penyewe nasulubiwa hawapo, mama yangu yule pale, nani ninaweza kumwamini?
Mm. Mm. Hawapo. Mm. Hawapo.
Ni Yohana peke yake.
Mm.
Ni kama ambavyo Mungu alitazama ndugu hawakuja, au ndugu alipigana, au unajua kabisa kuna ile ba mdogo angenipa hela au shangazi angenipa hela, mama asingefanya nini, asingekufa.
Mm. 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 Asinge, yes.
Ndo alishaenda.
Mm. Mm. Mm.
Unanielewa mwanangu? Sasa Mungu anaonesha ya kwamba nina mtu sehemu.
Mm. Mm.
Manake wewe unatakiwa kulitia jina la Bwana. Baba yule anayetakiwa kunilipia ada aje.
Mm.
Ndio maana anasema kwenye ibada hii nitafundisha kuhusu divine helpers.
Aje. Mm. Help us. Amen.
Unaelewa?
Mm. Mm.
Kama unasikiza klipu hii kabla ya tarehe 27 mwezi huu Novemba 2022, au utasikiliza baada, rudi kwenye maombi ya session ya kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Ugomvi mkubwa wa wanadamu ni kwa sababu wewe una mtu wako unayetaka kupe.
Mm. Yes, kabisa.
Unanielewa? Sisi tulikuwa hatuna mtu.
Mm. Mm, unachanganyikiwa.
Hatuna mtu. Na kuna hii tabia ambayo kwenye misiba watu wanakuja kuleta ahadi za uongo. Mimi niliachiwa maagizo na mjomba wako, unakaa na hope, mjomba alisema atafanya.
Mm. Yaani kabisa eh. Mm.
Kumbe yule mjomba anakuponya emotions, usimuone yeye akuwa responsible.
Mm. Mm. Mm.
Bali unakuja kujiuliza, hivi huyu shangazi yangu wakati anafariki aliaga watu wangapi? Mbona si hakutuaga?
Mm.
Unagundua wale wote ni waongo.
Yaani alikuja aliniaga, alikuja mpaka unasema kama marehemu ulikuwa na uwezo wa kupita kuaga wenzio, kwani hujaniaga na mimi?
Hujatuaga na sisi.
Ehe, kabisa.
Maana yake marehemu alikuwa busy anazunguka kwenye nyumba za watu kwenda kuaga.
Kwenda kuaga. Na kama ulijua basi ungetuambia na sisi, kuna vitu ungeshatuwekea sawa.
Ungetuwekea sawa.
Kwa kunakuwa na sintofahamu nyingi sana.
Kunakuwa na sintofahamu nyingi, kitu ambacho sio nini?
Mm. Sio kizuri.
Sio kizuri.
Mm.
Lakini ndio maana Kwenye hii ibada kuna wanadamu waliotengenezwa wanaoweza kuwasaidia watu kwenye uchumi.
Mm. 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 Mm.
Na wanadamu wakiwa hawapo kuna malaika, na malaika wakiwa hawapo kuna viumbe.
Amen. Mm. Malaika. Kuna viumbe.
Nani aliyekwambia unatakiwa usande?
Mm. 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 Amen.
Unanielewa? Kila siku unalia, unarudi msibani.
Mm. Mm.
Unajua sisi Mungu alitusaidia tukafika mahali ambapo now we thank God.
Amen.
Mungu tunakushukuru kwa ajili ya maisha ya baba.
Kabisa. Asante. Yes.
Hata ulipomchukua hukutuacha yatima, hukutuacha wajane, umependelea nyumba yetu, umetunza watoto wetu.
Mm. Kutuacha yatima. Yeah. Mm, mm. Mm. Kabisa.
Ukitazama ukaambiwa ni yatima na wewe mwenye mzazi utasema ngoja niwe yatima tu.
Mm. Mm.
Utatamani hata umuue mzazi wako.
Mm.
Lakini ni nini ambacho tunajifunza?
Mm.
Tunajifunza kwamba kwenye uwepo wa Mungu, Mungu ana uwezo wa kukupa watu.
Mm. Amen.
Na Mungu alituongoza tufanye haya maombi especially kwa ajili ya watu ambao wanapita kwenye kipindi kigumu.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linatuambia kwenye mwezi huu.
Mm. Mm.
Mwezi huu ni mwezi gani? Wa kupendelewa.
Kupendelewa. Mm.
Katikati na mbele ya nini? Ya adui zetu.
Ya adui zetu. Mm. Kwa sababu mama, wapo watu mtu anasema kashapata msiba sasa tutaona. E, yani yes.
Mimi nilikwambia, rafiki yangu alicheka, akaniambia ulikuwa unajidai sana wewe.
Mm. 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 Sasa tutaona utamtegemea nani, itakuwaje?
Tutaona, utamtegemea nani? Yes.
Yes.
Lakini yupo Mungu ambaye anajua kufanya hicho kitu.
Mm. Amen. Mm. Mm.
Sasa nataka nikuambie, cha kwanza lazima ujue kwamba Mungu ana mtu.
Mm.
Na leo tutaenda kumuita huyo nani? Huyo mtu.
Mm. Amen.
Lakini msiba unapotokea pale, Msiba unapotokea, nini unatakiwa ufanye?
Mm. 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 Mm.
Tumesema haya ni maombi baada ya nini?
Ya msiba.
Ya msiba.
Mm.
Lakini sisi ambao bado tuna neema, haujapata msiba au ulikosea kitu cha kufanya. Kwa sababu saa nyingine ulikosea, ndio maana manyanyaso na mateso yakazidi kupanda juu.
Mm. Mm.
Nini unatakiwa ufanye?
Mm.
Sasa tunaenda kwenye Biblia, tunamuona Daudi.
Mm.
Neno la Mungu linasema Daudi alienda kazaa na mke wa nani? Wa mtu.
Mm. Mm.
Alipozaa na mke wa mtu, Daudi akaenda baadaye yule mtoto akaanza kuumwa.
Mm.
Watu wengi wakiona mtu anaumwa wanajua kabisa ya kwamba hapa ni mkono wa nani? Wa shetani.
Mm.
Lakini vingine vinakuja kama adhabu. Mungu sio Mungu wa mambo mabaya, lakini unapomfungulia shetani nafasi, manake anaweza wakutesa.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema Daudi alipoona mwanae anaumwa, akaenda kuomba siku 7 mfululizo akimsihi Mungu amuokoe mwanae.
Mm. Mm.
Lakini mwanae hakufanya nini?
Akoko.
Hakuokoka, hakupona.
Mm. Mm.
Mwanae alifanyeje? Alikufa.
Alikufa. Mm.
Juzi hapa tulipokea simu kutoka mpakani Bukoba, kama unakumbuka.
Mm. Nakumbuka mama.
Yule kaka akasema alikuwa anaomba maombi ya madhabahu na alikuwa amemuuguza mwanae muda mrefu.
Yes. Mrefu. Mm.
Anasema aliteseka sana mwanae, lakini yale maombi yalipoanza mwanae akafanya nini?
Mm. Akafa.
Akafa, akafariki.
Mm. Mm.
Anasema hajawahi kufikiri kwamba maombi yale yalimpa ile amani, yangemshikilia mpaka akapiga simu, unakumbuka?
Mm. Yangemsaidia, yes. Mm. Mm.
Akasema nilitaka nimwambie mtumishi asante, kwa sababu sasa nina uhakika mwanangu amelala.
Nakumbuka. Asante kabisa.
Kumbe pia tuna uwezo hata kama mtu anaenda, akaenda na wewe ukabaki na amani, akaenda na wewe ukabaki na pumziko, akaenda na usione ulizulumiwa.
Mm. Mm. Kabisa. Amen.
Maumivu huwa yapo, tunalia kwa sababu tuna bond na wale watu, tunalia kwa sababu tuna memory, lakini Yesu bado ana uwezo wa kukusaidia.
Mm. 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 Mm.
Juzi hapa kuna binti mwingine ambaye tuko naye kwenye ibada, mwanangu alikutafuta wewe.
Amen. Yeye alinitafuta tena, ilikuwa simu mbaya sana mama.
Ilikuwa ni simu ngumu sana.
Maana alinipigia simu kwamba mamangu anakufa hapa nilipo, tukiwa kwenye simu.
Mkiwa kwenye simu.
Kwa tukaweza kumwombea mamake, yani mama mpaka hujui cha kufanya, lakini Mungu alimchukua mama yake.
Yes, akamchukua. Alipomchukua ile binti akafanya kitu gani?
Mm. Akaomba na akasema lakini nina amani haya maombi tuliyoyaomba.
Yes.
Kwa hiyo tukaendelea na maombi mpaka ilivyofikia mwisho.
Ilipofikia mwisho kuna kitu kingine ambacho yule msichana alikifanya, utakuwa umekisahau.
Mm. Mm. Mm.
Nikisema hivi utakumbuka.
Mm.
Yule msichana ilikuwa Ijumaa mamake amefariki.
Mm. Mm. Yes. Mpili tulikuwa tuna ibada.
Jumapili tuna ibada ya wanawake.
Yes. Aliniambia mama kwenye ibada Mungu.
Akaniambia natamani nitoroke nije kwenye uwepo wa Mungu. Hatusemi alikuwa mjali mama, lakini alijua nafasi iliyobakia ni ya mimi na Mungu.
Mm. Mm. Iliyopo kabisa mama. Akaniambia anakuja, nikamwambia hapana, asije.
Ukamtia moyo asije.
Akasema lakini nina sadaka yangu kabla sijaenda kumzika mama, nataka nitoe madhabahuni.
Nataka nitoe sadaka.
Nikamwambia basi sawa. Baadaye nikamwambia utaituma, lakini baadaye alipata mtu akaileta kwenye madhabahu yetu.
Akasema nataka mtu ailete.
Ailete, akampa mtu akaileta.
Yes, akaileta.
Nikamwambia huyo mtu aiweke madhabahuni. Nakumbuka nikakuonyesha mama, huyu ndo yule.
Ni yule msichana. Sasa kilikuwa ni kitendo cha ajabu sana.
Yes, yeah. Sana, hata mimi nilishangaa sana.
Yeye hajui alichokifanya.
Mm.
Tutaongea kwenye msimu mpya na mambo ya sadaka.
Mm, mm.
Lakini Mungu ametuelekeza na amesema kabisa tuseme na watu.
Mm. Mm, mm.
This program has always been on our minds, lakini Mungu akasema tuseme na watu.
Mm. Mm.
Sasa nataka utusomee Samueli wa pili mstari wa 19, Samueli wa pili mlango wa 12 mstari wa 19 hadi mstari wa 20.
Mm. Mm. Mm-hmm. Neno la Mungu linasema, Lakini alipoona ya kuwa watumishi wake wananong'onezana, Daudi alitambua ya kuwa mtoto amekufa. Basi Daudi akawauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Nao akasema amekufa.
Maanake walikuwa hawawezi kumwambia. Kama ambavyo inakuwaga kwenye nini? Kwenye misiba.
Kwenye misiba.
Ehe. Baada ya pale Daudi akafanyaje?
Ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana.
Cha kwanza anaingia nyumbani kwa nani?
Mwa Bwana.
Ehe.
Akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake. Na alipotoka wakamwandalia chakula, naye akala.
Naye akala. Neno la Mungu linatupeleka kwa Daudi. Amepewa taarifa ya mwana mzuri aliyempenda. Neno la Mungu linasema akainuka pale chini. Umepata taarifa ya msiba. Ulipopata taarifa ya msiba, nini unachotakiwa kukifanya? Kuna dada yetu mmoja, sitamtaja jina, Melebi, unakumbuka alifiwa na mume wake. Alivyofiwa na mume wake akanipigia simu saa 7 usiku. Akaniambia, mdogo wangu, baba fulani amefanyaje?
Amefariki.
Amefariki. Akaniambia, lakini nataka kabla sijamwambia mtu yoyote niombee. Alafu tumwambie Bwana Yesu nini? Asante.
Asante, nakumbuka.
Kwa nini Ayubu anasema Bwana ameitoa na Bwana ameitoa?
Na Bwana ametwaa.
Kwa sababu hampi shetani nafasi.
Shetani nafasi. Amen.
Hukuniletea mama na hutamchukua.
Utamchukua. Amen.
Iwe kuna evidence ambazo watu wanasema, usimpe bichwa.
Shetani.
Ye ni nani mpaka ingie kwenye msiba wenu? Ye ni nani? Wewe na kukuka kwako kote huko useme mama amechukuliwa msukule, useme kama ingekuwa ni msukule Mungu atainua watu kabla mama hata hajakata roho, atakwambia huu ni msukule.
Amen.
Kuna mauti ngapi ambazo Mungu anatuambia tuzizuie?
Zipo nyingi sana.
Umesoma hizi shuhuda za juzi zilizotokea hapa kwenye hii ajali.
Sana kabisa.
Hawa watu walipewa maelekezo na Mungu.
Kabisa.
Maanake shetani anapotaka kula, kuna mdomo tunaweza kumfunga asile.
Amen. Amen.
Unanielewa? Kuna mtu anasema nilikusomea vision ya mtu ambaye alinitumia kabla ya ndege kudondoka, kama unakumbuka hii ndege ya juzi.
Nakumbuka.
Akanambia alimuona ostrich mkubwa akaanza kukemea, lakini alichelewa sana kuomba. Akasema ninajua ni kitu Mungu alikuwa anasema. Kwa hiyo kwenye chochote ambacho kinatokea, Mungu huwasemesha watoto wake.
Amen.
Alivyokuwa anataka kwenda Sodoma na Gomora kuchoma, alimwambia Abraham, ninamfichaje jambo kubwa namna hii?
Alisema
Hata kama alikuficha, lakini uwe na uhakika kwenye kukuficha kwake kulikuwa na mapenzi yake. Usimpe bichwa. Oh, alidondoka chooni ni shetani. Shetani katokea wapi? Kwenye nyumba yako kuna madhabahu ya Bwana.
Amen.
Waache wanaosema ni mlogo waendelee. Lakini cha kwanza unamuona anasema Daudi akainuka pale chini. Kuinuka manake alikataa kubebwa na roho ya msiba.
Amen.
Utalia lakini usibebwe na roho ya msiba. Anasema akaoga. Kuoga manake alikuwa anajitoa ile roho. Kuoga ni kujitakasa. Manake unaposikia msiba umekuja, cha kwanza mwambie Bwana Yesu najifunika kwa nini? Kwa damu yako.
Kwa damu yako.
Alafu anasema akajipaka mafuta, manake this person surrounded himself with anointing.
Amen.
Unanielewa? Neno la Mungu linasema mgonjwa akiumwa apakwe mafuta.
Amen.
Neno la Mungu linasema kwa mafuta yale nira zilikatika. Manake unamuona Daudi anakata nira za kwamba hichi kimetokea hakitanizuia kuzaa, hakitanizuia kucelebrate mahusiano yangu na Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Unapopata msiba, cha kwanza nenda nyumbani kwa Bwana. Jifunike kwa damu ya Yesu. Kama hivi vitu haukuvifanya ulipopata msiba, una uwezo wa kurudi na kumwambia Mungu, ninarudi kwenye ile siku niliyofiwa, ninafuta maneno yote niliyosema, kwa sababu vile vitu vinabaki.
Amen.
Unanielewa? Ndio maana unakumbuka mdogo wangu nilikuwa nikikwambia, ulikuwa unasema dada, naona kama na run mental, nikakwambia you are not running mental.
Kabisa.
Mungu atafanya nini? Atakusaidia.
Atakusaidia.
Unakumbuka tumeenda mpaka Bukoba, wewe ndio uliomba, ukafunika mwili wa baba kwa damu ya Yesu, ukaombea mavazi yake, ukaombea tripu nzima.
Kabisa. Kwa damu ya Yesu.
Kwetu Mungu ni Mungu asubuhi na Mungu ni Mungu jioni.
Yes, amen.
Mungu ni Mungu kwenye dhiki, Mungu ni Mungu kwenye raha.
Amen.
Neno la Mungu linasema kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu?
Kitanitenga hakuna.
Maanake hadi kwenye msiba unaweza ukasikia upendo.
Amen.
Unakumbuka mdogo wangu kipindi kile corona imepamba moto, kuna mwenzetu mmoja alipata msiba, tukaenda msibani, kulikuwa na upako.
Nakumbuka kabisa, ni maombi kwenda mbele.
Unakumbuka? Maombi, nyimbo, wanalia uweponi mwa Bwana, wanakumbuka uweponi mwa Bwana, wanatiana moyo.
Amen.
Katikati ya ule msiba, unakumbuka bibi yake ambaye binti yake ndo kafa, alimpigia simu mjukuu akamwambia niko huku nawasubiri mje, lakini Yesu Anabaki kuwa Yesu.
Amen.
Bwana, unakumbuka ile simu? Anabaki kuwa Bwana.
Nakumbuka, baki kuwa Bwana.
Akamwambia endeleeni kuimba, endeleeni kumshukuru Mungu, hata hili litapita nini?
Salama.
Salama.
Unamnyima shetani nafasi.
Unamnyima nafasi. Anasema akabadili mavazi yake. Mavazi ni personality. Akakataa kukaa kwenye msiba.
Amen.
Sisemi nina support wanaojifunga magunia na wanaovaa vizuri, lakini I love the respect people give nowadays kwenye misiba. Kwenye misiba wanaalikwa waimba wa nyimbo za Injili, wanaenda kumtukuza Bwana. Kuna kwa kwingine kuna overnight, watu wanamtukuza Bwana. Watu wanaweza wakawa hawaelewi wanachokifanya, lakini pale unamfukuza shetani na kazi zake zote na kumpa Mungu nini?
Amen. Zote.
Nafasi.
Nafasi.
Kwamba wewe ni Bwana kwenye hii dhiki, wewe bado ni Bwana. Anasema baada ya pale akaingia nyumbani mwa Bwana akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake, na alipotoka akamwandalia chakula, naye akafanya nini? Akala.
Akala.
Baada ya kula, neno la Mungu nasema akaingia Bathsheba. Usiku huu huu Daudi akamjua mkewe, wakamzaa Solomon. Unaelewa lango la msiba lilileta kitu gani? Lango la msiba lilizalisha mfalme ambaye hajawahi kutokea hadi leo.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Unaelewa? Daudi angekuwa analia,
Angekuwa amekata tamaa, basi angemwona Mungu afai.
amekata tamaa, amekaa chini. Manake Sulemani angempa shetani nafasi, wangezaa kitu kingine ambacho kingekuwa very weak. Hivyo yes, mateso, wangezaa dhiki.
Mateso labda ndo vile.
Najaribu kukwambia kitu gani? Msiba nao ni mlango wa kuingia kwenye mafanikio yako upande wa pili.
Amen.
Msiba nao ni mlango wa kuanza vizuri na Bwana.
Amen.
Na nilikwambia kwenye malango pale maneno huwa yanakuwepo. Kwenye malango miungu huwa inakaa. Kwenye malango kuna wasimamizi wanaosimamia malango. Paulo akasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wanipingao ni nini?
Ni wengi.
Ni wengi. Maanake hadi kwenye msiba wanaokupinga ni wengi. Sisemi kwamba ni lango la furaha kwa sababu mama amekufa, hapana. Bado ni lango. Hatuwezi kubadilisha.
Kabisa. Kabisa.
Kwa sababu hatuwezi kubadilisha, sisi ni watu wa principles. Lazima twende sawa na neno la Mungu linavyosema.
Amen.
Lazima twende sawa na maelezo Mungu anavyofanyaje, anavyoagiza.
Amen. Amen.
Maanake unapoingia kwenye msimu mpya, sio kitu cha kwanza tu Mungu anakuletea mtu, lakini kitu cha pili, nenda kwa maombi unapopokea taarifa. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Kama unaweza kuimba zaburi, imba zaburi. Lia ukiwa na uchungu, lakini sema neno la Bwana. Sasa kama hivi ni vitu ambavyo haukuvifanya, ndio maana huoni matokeo. Kwa sababu mpaka leo ambaye kakaa kwenye huo msiba ni shetani.
Kabisa.
Kuna wengine mpaka baada ya pale hawawezi kulala kwenye vile vyumba tena, kwa sababu anaona mavitu ya ajabu yanafanyaje, yanamtokea.
Tena.
Sio sawa. Hakutakiwi kuwa na vitu vingine zaidi ya Mungu kwenye msiba ambao uliupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomaliza msiba, kuna mtu ambaye alifiwa na kila kitu. Alifiwa na kila mtu. Unanielewa? Alifiwa na kila kitu na alifiwa na kila nini? Na kila mtu.
Na kila mtu.
Tunamuona nani? Tunamuongelea, tunamuona Nuhu. Neno la Mungu linatupeleka kwa nani? Kwa Nuhu.
Kwa Nuhu.
Kuna mtu alifiwa zaidi ya Nuhu?
Hapana, Nuhu alipoteza kila kitu.
Kuna mtu mwingine alifiwa zaidi ya yule baba?
Hakuna kwa kweli.
Mambo yalikuwa ni mabaya.
Gharika ilikula kila kitu.
Mashosti zake walienda, marafiki zake walienda, wanyama walienda.
Wote, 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 wote. Wote, wote, mali zake.
Kifupi yani ni kama dunia yote iliondoka, alibakia yeye na familia yake.
Yani hadi structure
Iliondoka.
Miundo mbinu.
Hivi unaelewa wewe unasema una trauma. Ila unaelewa trauma ya kupoteza mpaka investment zako ulizoweka pesa nyingi? Kwa sababu this guy alikuwa na investment alifanya kule. Alikuwa na mavitu aliwekeza kule. Ndio maana nakwambia Mungu anakuaga na mtu, na kama mtu hayupo, Mungu anatumia viumbe. Unaona Nuhu akitumia viumbe. Kwenda kuangalia, hebu nenda kaangalie. Sasa tushapata msiba, lakini lazima maisha yafanyeje? Yaendelee.
Yaendelee.
Lazima msimu mpya ufanye nini? Uanze.
Uanze.
Hebu nenda kaangalie, kunguru akafanya yake, hakurudi yule bwana.
Naona alikuta nchi kavu akasepa zake.
Akakimbia kabisa. Unaona? Lakini neno la Mungu linasema akaangalia, akamtuma njiwa. Njiwa ndo akaja na jani la mzeituni. Nilielezea kwenye biashara ya wafanyakazi, kwenye segment ya wafanyakazi. Akarudi na nini? Na jani. Lile jani alilorudi nalo, lile jani lilikuwa linaonesha ya kwamba mzeituni ndio ulio survive. Maanake hata utokee msiba kiasi gani, kuna kitu cha Mungu huwa kinabakia. Ndio nikakwambia ni watu au ni viumbe au ni miti, lakini usaidizi huwa unaonekana.
Amen. Amen.
Unanielewa mwanangu? Sasa Neno la Mungu linasema wakatua nchi kavu. Walipotua nchi kavu, Nuhu anaangalia hakuna kitu. Nini kilifungua msimu mpya? Kitu cha kwanza unachomuona Nuhu anakifanya, anajenga madhabahu. Sana kwenye shule ya madhabahu. Na nadhani unaelewa kwamba kunapomjengea Mungu madhabahu, maana yake unampa Mungu nafasi ya kuwa Mungu kwako. Huyu mtu amepita kwenye msiba wa kupoteza taifa. Cha kwanza umuone akilia kama mtu asiye na ufahamu, lakini anamjengea Bwana madhabahu. Unapotokea msiba na unamjengea Bwana madhabahu kwa kumwambia Mungu, ninaileta sadaka yangu ninapoingia kwenye huu msimu mpya nikiwa sijui kitu cha kufanya. Unanielewa? Unataka nini kitokee? Unataka kitu gani kitokee? Unaona, baada ya Nuhu kujenga madhabahu, Mungu anatamka maneno. Sadaka yako unayoitoa, ngoja niseme kitu. Watu wengi baada ya msiba huwa wanakuwa na sadaka ya shukrani, lakini they don't even know what they do. Unajua msiba una tabia ya kula vitu Msiba una tabia ya kumaliza vitu.
Kabisa. Kabisa.
Unanyong'onyeza. Kama ulikuwa na bajeti yako kidogo umesave inaisha. Kama ulikuwa ndio umeweka vihela vyako kidogo vinaisha. Lakini tukirudi kwenye kitu ambacho Yesu alikifanya, walikuwa na vitu vichache, mikate michache na samaki wangapi?
Wawili.
Wawili. Neno la Mungu nasema aliponyanyua vile vitu and he said, Father, I thank you. Aliposhusha vile vitu vilikuwa vimefanyaje? Vimeongezeka. Nataka kuambia kitu gani? Wengi wanapoenda kutoa sadaka ya shukrani kwenye madhabahu wanayoamini au madhabahu wanayomshukuru Mungu, huwa hawajui kinachotakiwa kufuata baada ya sadaka ulioitoa ni multiplication. Ongezeko ndo linatakiwa lifanye nini? Litokee. Sasa watu wengine wanashangaa, mimi nimefiwa, hata nikiwaambia tu sadaka shukrani hawataki kutoa. Usifuate watu wanachosema. Fanya wewe kwa sababu unajua. Na wengine utashangaa Mungu anakuambia niletee sadaka, niletee sadaka baada ya haya maombi. Kwenye msiba haukufanya closure. Unapotoa sadaka mbele za Mungu, especially kama anakuambia ni ya shukrani, maanake he wants to multiply you. Anataka kuongeze, unanielewa? Sasa unamuona Nuhu anaposhuka tu, neno la Mungu nasema akamjengea Bwana.
Amen.
Sasa nataka utusomee Mwanzo 8 mstari wa 20 mpaka wa 22.
Amen. Neno la Bwana linasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu.
Ehe. Ndo cha kwanza anafanya baada ya kutoka kwenye safina. Akiwa hajui direction, akiwa amechanganyikiwa, akiwa haelewi cha kufanya, alichojua kitu cha kwanza anachotakiwa kukifanya ni kujenga nini?
Yeyote. Amen.
Madhabahu.
Madhabahu.
Kumbuka Daudi naye aliponyanyuka alioga, akabadilisha nguo, akatoka kwenye msiba, akajipukuta msiba, akaenda nyumbani mwa Bwana. Maanake naye alienda kwenye nini?
Kwenye madhabahu.
Kwenye madhabahu.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa mwanangu?
Amen.
Maanake msiba wowote unapoisha, cha kwanza rudi kwenye altar. Altar ndo inayotoa majibu. Nimekwambia mwezi huu tunashughulika na mwanadamu anaitwa nini? Madhabahu.
Madhabahu.
Manake wale wanaosema utakufa hawawezi kukuua kama utarudi mbele za Bwana. Kwa nini walifanikiwa?
Amen.
Kwa sababu wewe uliendelea na system ile ile ukiwa hujui huu ni msimu nini mpya.
Amen. Amen.
Mama akiwepo na mama asipokuwepo havifanani.
Kabisa.
System yote hadi ya uchumi inabadilika. System yote, kila kitu ndani ya nyumba kinafanya nini? Kinabadilika.
Kinabadilika.
Unanielewa? Hebu tusomee, anasema akamjengea Bwana nini?
Madhabahu. Akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Yes.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni.
Hakusema nje. Kwa hiyo manake ndio maana watu wengi wakienda kutoa sadaka za misiba, saa nyingine hawasikii Mungu akisema, wanafikiri hajasema. Usiposikia kama Mungu amesema, haina maana hajasema. Kuna times Mungu aga anasema wapi? Moyoni.
Moyoni.
Wewe mdogo wangu, hujawahi kuona mtu anakufanyia kitu chema alafu mpaka kusema mdomoni uwezi unasema huyu.
Unashindwa, unanyamaza.
Huyu mimi nitamfurahisha sana kwenye moyo wako.
Kabisa. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu.
Kwa hiyo kitu cha kwanza baada ya sadaka kinaondoa nini? Laana.
Laana.
Manake kama mtu aliyefariki alikuwa na laana, laana inafungwa.
Amen.
Yule aliyeondoka ndo ameondoka na hiyo nini?
Hiyo laana.
Laana haitaendelea, kwa sababu unajua mtu akishakufa vinaweza vikatokea vifo vya aina ile ile.
Amen.
Kama alikufa kwa ugonjwa, wote mnakufa na ugonjwa ule ule.
Kabisa. Kwa ugonjwa, yes, kabisa.
Kama alikufa kwa ajali, anakufa kwa ajali ile ile. Kama ilikuwa ni stress, wote mnaingia kwenye stress. Lakini anapofariki mtu, unapokimbilia kutoa sadaka juu ya madhabahu ambayo Mungu amekuelekeza ukaitoe, cha kwanza laana inafungiwa nje ya mlango.
Amen.
Ehe, anasemaje?
Kwa Mabaya tangu anasema sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake.
Yes. Anaongelea kutangia kijana yule ambaye amefariki hadi uzeeni huko, na yajua mawazo ndani ya mwanadamu.
Mm, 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 mm.
Na yajua mawazo ndani ya nini? Ya mwanadamu. Sasa hapa anaongea kwa sababu ya yeye kuleta gharika ilikuwa ni dhambi.
Mwanadamu.
Kwa hiyo anasema ninajua mawazo yanayokuwepo kwenye mioyo ya nani?
Mm,
Ya watu.
ya watu.
Wewe watu wamekuja msibani hapa, wewe hujui mawazo yao, mimi najua mawazo yao.
Eh, mm, mm, eh, kabisa.
Kuna wanaowaza wakakubake, kuna wanaowaza wakunyang'anye mali, kuna wanaowaza wakakuchongee. Sasa wanajua huna mtetezi, wanajua huna chochote.
Mm, mm.
Alafu anasemaje baada ya kusema najua?
Alafu anasema tena, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Unajua neno la Mungu linasema mke na mume kwamba mpaka kifo kitakapofanyaje?
Watenganisha.
Manake kifo kikitokea kina tabia ya kuendelea kula. Kinakula vitu vyote.
Mm, mm,
Sasa unaona hapa baada ya Noa kutoa nini sadaka, Mungu anasema sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
mm. Nilivyofanya.
Kwa hiyo manake kama msiba ulikuja kama adhabu, unapoingia msimu mpya ukaachilia sadaka yako kwenye lango la msimu mpya, manake chochote kilichokuwa kinapita kama adhabu kimepigwa, laana imepigwa, mawazo mabaya ya moyo wa mwanadamu Mungu anakuambia ninayajua na nitashughulika nao.
Mm, mm. Amen. Amen. Mm.
Endelea mbele.
Mm-hmm.
Alafu anasemaje?
Kama nilivyofanya muda nchi idumupo la muda, majira ya kupanda na majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Anapita kwenye lango la nini? Ehe. Ehe. Majira ya mavuno. Mungu anasema na muda. Kwa nini anasema na muda?
Mm, mm,
Kwa sababu kuna muda wa mtu uliisha na kuna muda wa mtu unaanza.
mm. Unaanza. Mm.
Baada ya msiba, manake Bwana alitoa na Bwana alitwaa.
Na Bwana ametwaa.
Manake majira kwa yule mtu, ndio maana waga wanasema amekufa siku fulani, saa fulani, dakika fulani.
Mm, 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 mm,
Manake lango la muda linatoa taarifa ya kwamba mimi na baba yetu tumefikia nini mwisho.
mm. Mwisho.
Lakini Mungu anasema unapotoa sadaka baada ya lango la baada ya msiba, manake anasemesha yale majira tena.
Mm, mm,
Unanielewa? Ya kwamba majira unayoendelea sasa, nchi inapodumu, ardhi inaambiwa hivyo.
mm, mm.
Kumbuka nimesema kwenye huu mwezi tutashughulika na lango la nini? La ardhi.
La ardhi. Mm.
Kwa sababu mwanadamu alitoka kwenye mavumbi na mavumbini atafanya nini? Atarudi.
Atarudi. Mm, mm,
Unanielewa? Kwa hiyo anasema majira ya kupanda na mavuno.
mm,
Anajaribu kumwambia nini Nuhu?
mm,
Anamwambia majira ya kupanda, mavuno, baridi, hali, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku, hivyo vyote havitakoma kwenu.
mm,
Manake nitaruhusu majira haya mnayopita yaendelee.
mm,
Nimeyaita na nimeyatangazia ya kwamba huu msiba uliotokea hautatafuna majira.
mm.
Kwa nini anasema hivyo?
Amen.
Mwingine amefiwa na baba, majira ya mwisho wa mwezi mshahara ulikuwa unaingia, ghafla mwisho wa mwezi mshahara hakuna.
Mm, mm, mm.
Unapotoa sadaka kwenye lango, my God, nguvu za Mungu zimenifunika.
Amen.
Anasema majira ya mavuno bebi yatarudi. Kwa hiyo mwisho wa mwezi uliokuwa, unanielewa sana Melebi, mwisho wa mwezi ambao ulikuwa unapokea mshahara, baba akafa, majira yakakoma, ukileta sadaka kwenye madhabahu yangu, yendo brashanda kabade, yale majira ya mavuno hayatakoma.
Amen. Amen. Mm. Amen.
Manake muda ule ukifika wa kuvuna, nitavuna.
Utavuna. Mm. Amen.
Hili ni neno Mungu analitamka. Lakini huyu anayetoa sadaka hasikii Mungu akisema wazi.
Mm. Akisema mm.
Mungu anasema moyoni. Mungu akisema moyoni manake amedea na hakuna atakayebadilisha hilo neno.
Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Manake utaona vitendo kama sisi tulivyoona vitendo tangu baba amefariki.
Mm. Amen. Mm.
Waliinuka watu wanatoa mkono wa kushirika.
Mm. Mm.
Anasema majira ya kupanda. Kwa hiyo utakapofika muda wako unaohitaji kupanda kitu, let's say unaenda kwenye interview na babako ndo alikuwa na connection na kusupport, unapoenda kupanda Mungu anainua mtu.
Mm. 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 Ndio nakusapo. Yes. Mm.
Kwa sababu majira yana taarifa.
Mm. Mm.
Melebi anaenda kupanda, jamani mtoto anaenda kupanda, majira anaambiana, majira nchi idumupo, ardhi inainua watu.
Mm.
Kwa sababu kumbuka ardhi ndio inayoshikilia miguu ya watu na miguu ni milango.
Mm. Mm. Mm.
Ukikanyaga sehemu unajua. Mtu anaweza akaja nyumbani kwenu akakanyaga akajua msichana anahitaji kupanda, iwe ni kupanda kwenye neno la Mungu, iwe ni kupanda mbegu, iwe ni kupanda chochote.
Mm. Mm. Mm.
Atakwambia mbona kama nasikia hivi.
Mm.
Wewe Melebi umekaa na mimi sana. Kuna times naweza nikakanyaga mahali nikakwambia dada nasikia ukiwa.
Mm.
In no time unagundua ile nyumba imejaa ukiwa.
Mm. Mm.
Akati physically ukiwa huoni, au nikakwambia kuna mtu hapa anahitaji hela, ile sio roho ya unabii, ni spirit of knowledge na ni matumizi mazuri ya miguu.
Mm. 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 Amen.
Unanielewa? Anasema ndio maana sentensi ya kwanza anasema muda nchi idumupo, as long as ardhi ipo.
Mm. Mm.
As long as ardhi ipo utapanda mwanangu uliyefiwa, utavuna mwanangu uliyefiwa.
Mm. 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 Mm.
Alafu utavuna kipindi gani? Sio kimoja, na utapanda kipindi kimoja, wakati wa baridi, wakati wa, yes, wakati wa kusi.
Mm. Wakati, yes. Wakati wa baridi, wakati wa hari, wakati wa kaskazi, wakati wa kusi, wakati wa mchana na wakati wa usiku.
Nimekufundisha manake masaa 24 siku zote, nyakati zote, hautakuwa na ukiwa.
Mm. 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 Amen. Amen. Amen.
Lakini mtu alifanya nini? Alitoa sadaka iliyo safi sawa na maelekezo ambayo Mungu alifanya nini? Alimpa.
Alimpa. Mm.
Kwa wengine hili neno ni jipya, hawajawahi kujua kama mambo yanaweza kuwa hivi.
Mm. Mm.
Lakini kwa wengine Mungu anawasemesha kwamba ndio maana nataka kusema na wewe, sio kwamba sitaki kukusaidia, nataka ujue hichi kitu, nataka uombe hichi kitu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna drama nyingi sana huwa zinatokea, lakini Mungu anapomwelekeza mtu, maanake anakuambia baridi litakuwa kwa wengine, sio kwako, mimi ni baba yako.
Mm. Mm.
Hari itakuwa kwa wengine, sio kwako.
Mm.
Anasema wakati wa kaskazi na wakati wa kusi. Kuna upepo unaitwa upepo wa kaskazi na upepo wa kusi.
Na upepo wa kusi. Mm.
Huu upepo huwa uko responsible, ndio huu uliokuwa unaleta nzige kipindi kile cha Agano la Kale kwenye yale mapigo.
Mm. Mm.
Manake huu upepo anaposema wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, manake haya ni majira ambayo waga yanaleta vitu kwenye maisha ya nani?
Mm.
Ya mwanadamu.
Ya mdamu.
Nilikueleza advantage za mchana na za usiku.
Mm.
Ukiingia kwenye peji yetu utaona mchana ni nini kinatokea na usiku ni nini kinatokea.
Mm. Mm. Mm.
Manake haki za usiku utapata, haki za mchana utapata.
Mm.
Ndio maana unashangaa watu wengine hawajui, wengine ndio baada hapa kama ana mganga, mganga anamwambia tuchinje ng'ombe.
Mm.
Ndio maana wengine baada hapo wanaenda kufanya matambiko.
Mm. Mm.
Unashangaa mbona ile familia wanaendelea, walipeleka sadaka kwenye Mungu wa madhabahu yao.
Mm.
Kuna mwingine unaweza kuona ni kitu cha ajabu, lakini Mungu anaweza akakwambia toa sadaka ya akiba. Kwa sababu saa nyingine msibani unachanganyikiwa, inabidi uchukue muda.
Mm. Mm.
Mwingine huelewi, tangu msiba ulipotokea maisha yako hajawahi kuwa vile tena.
Mm. Yes, yeah, kabisa.
Unaona kama umekuwa chizi.
Mm. Mm.
Eh? Alafu kingine uelewi, kila ukilala unaona watu wanakuja, unaona wanakutokezea.
Mm. Mm. Mm.
Mwingine anasema babangu amenipa maelekezo haya. Neno la Mungu linasema hakuna uhusiano kati ya walio hai na wafu.
Mm.
Baada ya hapa, kama utamuota mtu ambaye hakufa, narudi kwenye Biblia, alikuwepo Yesu, akatokea na Musa na Elijah, wanafunzi walimuona.
Mm. Mm.
Utasikia amani moyoni mwako kwamba wale watu ni Mungu na ana kitu cha kukwambia. Lakini wengi wanatokea wanaanza kuagizwa. Hayo maagizo ni yapi unayopewa na huyo marehemu aliyekuja?
Mm.
Mwingine anakwambia very soon utanifuata, uende naye wapi?
Mm.
Hiyo ni roho ya mauti.
Mm. Mm.
Mwingine anakwambia uchukue hichi kitambaa jifunge kiunoni.
Mm.
Mwingine njoo unitembelee kwenye kaburi langu. Hayo maelekezo nani anayekupa? Halafu neno la Mungu linasema kila baada ya maelekezo amani ya Kristo iamue nini mioyoni mwenu.
Mm. Mioyoni mwenu. Mm.
Lakini kuna watu wanapewa maelekezo ambayo ni ya kipepo.
Mm.
Na ni kwa sababu gani hujafunga huo mlango? Leo tunaenda kufunga mlango wa hiyo mauti.
Mm.
Na Mungu akikusemesha swala la sadaka, fanya kwa moyo wa kupenda sawa na maelekezo yake.
Amen.
Lakini nimekuambia vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza, Mungu atakuinulia mtu.
Amen.
Hakuna namna Mungu atakuinulia mtu.
Amen.
Yaani atakutetea kwa namna ambayo hata wewe mwenyewe hutafanya nini? Hutaamini. Cha pili, yeye ndo anageuka kuwa mzazi.
Mm. Mm.
Maanake kuanzia leo ndo ukamwambia baba anahitaji hela ya nguo za ndani, baba anahitaji hela ya ada, baba anahitaji hela ya hichi, nahitaji na hela ya kile.
Mm. Mm. Mm.
Yeye ndo akawe kiongozi kwako.
Mm. Amen.
Lakini cha tatu, sadaka itoe kwenye madhabahu ambayo Mungu atakuelekeza kufanya. Na kama mlishatoa, manake una haki ya kwenda kuclaim rights zako baada ya pale.
Amen.
Kwamba natakiwa nifanikiwe, natakiwa nivuke, natakiwa nione mkono wa nani?
Mm. Wa Bwana.
Wa Bwana. Sasa hapo mahali popote ulipo, na wewe ambaye unatufuatilia hapo kwenye comment section, mwingine ulishapata msiba na ukajaa uchungu sana kwa sababu ya vitu ambavyo amekufanyia mpaka leo.
Mm.
Nipo kukuhakikishia sawa na neno la Bwana.
Mm.
Chochote kilichopita baada ya huo msiba kikakudhuru kinaondolewa.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Chochote ambacho kilikuwa kibaya na wakafikiwa wamekuweza, wewe leo unawaweza.
Amen.
Walioiba mali watarudisha.
Amen.
Waliokutengenezea nani zengwe wakakutoa mahali kwa sababu umefiwa wataondoka wao.
Amen. Mm.
Hali ya kuona kwamba hiyo ni mwisho wa maisha inaisha leo.
Mm.
Unaona kama hilo jambo limehusiana na nguvu za giza, labda ulikimbia kwenda kwa mganga kufanya misukule, hutarudi tena.
Mm. Mm.
Mwingine alikuwa ni baba wa mtoto, umebakia na watoto wadogo, utashangaa Mungu atakapokutetea.
Mm. Mm.
Ninaongea na mwanamke ambaye amefiwa na mtoto, nasikia sauti ya mtoto ikiwa inalia.
Mm.
Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie utapata watoto wengine tena, atakucompensate.
Mm. Mm.
Mahali popote ulipo nataka useme na mimi haya maneno.
Mm.
Hebu tuende mbele za Mungu kwanza tukafanye toba.
Mm.
Tufanye toba alafu tuingie kwenye maombi. Tumwambie Mungu tusamee kwa vitu ambavyo tulifanya vilikuwa kinyume na wewe.
Mm. Amen.
Na kuanzia leo popote ambapo mtu wako wa karibu ataondoka, unajua cha kufanya.
Mm.
Unajua nini cha kufanya. Na utawasaidia na watu wengine, iwe kwa kuwatumia clip au kwa kuwaombea, unajua nini cha kufanya, nini cha kufanya.
Amen. Amen. Mm. Cha kufanya. Mm.
Msiba hautakuja tena ukawa ni teso, tutaumia kwa sababu tuna bond. Lakini baada ya pale mkono wa Bwana utakuwa nini?
Mm.
Utakuwa juu yako na Mungu atakusaidia.
Mm. Amen.
Sema na mimi haya maneno: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya msimu mpya ulioanza kwangu au utakaoanza kwangu.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya msimu mpya ulioanza kwangu au utakaoanza kwangu.
Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya mtu wangu wa karibu aliyeondoka.
Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya mtu wangu wa karibu aliyeondoka.
Leo hii nasimama nikiomba toba na nikiomba rehema, sawa na Zaburi 102 mstari wa 13, ya kwamba wakati wangu wa kunisaidia umefika.
Leo hii nasimama nikiomba toba na nikiomba rehema, sana Zaburi 102 mstari wa 13, kwamba wakati wangu wa kunisaidia umefika.
Leo hii naomba unisamehe kwa makufuru niliyoyasema, kwa maneno niliyojiapiza, nilivyogombana na wewe, nikiona wewe ni mbaya, nikiona unipendi na ndugu zangu hawanipendi, lakini sikujua Bwana kwamba wewe ni Mungu utakayeniinulia msaada.
Leo hii naomba unisamehe kwa makufuru niliyoyasema, kwa maneno niliyojiapiza, nilivyogombana na wewe, nikiona wewe ni mbaya, nikiona unipendi na ndugu zangu hawanipendi, lakini sikujua Bwana kwamba wewe ni Mungu utakayeniinulia msaada.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo hii ninatua huu mzigo wa huu msiba.
Leo hii ninatua huu mzigo wa huu msiba, ninatua huu mzigo wa huu msiba, natua huu mzigo wa huu msiba, natua huu mzigo wa huu msiba.
Ninatua huu mzigo wa huu msiba. Natua huu mzigo wa huu msiba. Natua huu mzigo wa huu msiba. Umesema tukutwike wewe fadhaa zetu, na asante kwa ajili ya maelekezo utakayonipa juu ya sadaka.
Umesema tukutwike wewe fadhaa zetu, na asante kwa ajili ya maelekezo utakayonipa juu ya sadaka.
Nami Mungu nikaone kama Nuhu alivyoona katika majira yote ya kupanda na kuvuna, wakati wa baridi na wakati wa hari, kaskazi na kusi, mchana na usiku, nikakuone wewe.
Nami Mungu nikaone kama Nuhu alivyoona katika majira yote ya kupanda na kuvuna, wakati wa baridi na wakati wa hari, kaskazi na kusi, mchana na usiku, nikakuone wewe.
Ardhi ikasimame upande wangu kunitetea na kunipa mwanzo mpya katika jina la Yesu.
Ardhi ikasimame upande wangu kunitetea na kunipa mwanzo mpya katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sasa inua mikono yako, nataka tuanze kuomba. Kuna vitu ambavyo inawezekana vimetokea baada, lakini nataka tuende mbele za Mungu tukamwambie Mungu maneno.
Mm. Mm.
Tukamwambie Mungu hali yako ile ya kufa ambayo umekuwa unaipata iondoke, ule uchungu ukate.
Mm.
Of course utamkumbuka baba, lakini usiwe na huzuni iliyopitiliza ya kipepo.
Mm. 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 Mm.
Tukamwambie Mungu kwamba maisha yako yanaanzaje, kwa sababu kwa wengine leo ndio msimu mpya unaanza.
Mm.
Leo ndio kitu kipya kinaanza, kwa sababu ulikuwa hujui, ulikuwa umestuck. Kwa hiyo leo Mungu ndo atakufungulia mlango mpya.
Mm.
Basi mahali popote ulipokaa, kama umekaa kwenye madhabahu yako au uko sehemu, nataka sasa tuanze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Ninakushukuru kwa ajili ya wema wako Bwana.
Amen.
Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu anayenisikiliza mahali popote duniani.
Amen.
Huyu ambaye Mungu alipata hii changamoto, lakini kuna mtoto wako mwingine ambaye hajapata hii changamoto, lakini anakuja kuomba haya maombi kama maombi ya akiba, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Mungu tunakuja tukikushukuru kwa sababu ndani ya moyo wake utampa kukubali ya kwamba wewe ulikuwepo kwenye siku ya msiba na wewe utamsimamia hata baada ya msiba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mm. Mm. Mm.
Mungu nakuja nikitamka ya kwamba mtoto wako akupe tena nafasi kwenye moyo wake.
Mm.
Natamka nafasi iliyoondoka irudi kuanzia sasa. Ule upendo mliokuwa mnapendana mwanzo urudi kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Namna ambayo ilimfanya backslide akaona wewe ni mbaya, ninaifuta in the mighty name of Jesus. Ile nafasi ya Mungu irudi, ile nafasi ambayo alikuwa nayo kabla, au wengine Mungu hakuwa na nafasi kabisa, ninatengeneza hiyo nafasi ndani ya moyo wake.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Kama aliacha na wokovu baada ya msiba, Bwana, ninatamka ya kwamba anatubu na kwamba hiyo nafasi inarudi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Mungu unaporudi kwenye moyo wake, nasimama kinyume na kila aina ya roho ya mauti ambayo inaendelea kufuatilia hiyo familia, kwa sababu huo mlango ulikuwa wazi.
Mm. Amen. Mm. Mm. Mm.
Ninafunga mlango huyo mtu aliyeondoka kwa damu ya Yesu, nikitangaza tarehe hiyo hakuna atakayekufa tena, mwezi huu hakuna atakayekufa tena, kwenye mwaka unaokuja tarehe kama hizo hamna atakayekufa tena, kwenye muda huu hamna atakayekufa tena.
Amen. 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 Amen.
Vifo vyote Mungu ambavyo vilikuwa nje ya makusudi yako na vimewatesa miaka na miaka, I rebuke them in the mighty name of Jesus.
Mm.
I rebuke them in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu.
Mm. Mm.
Na hiyo mauti ambayo imemfanya aone ya kwamba amefika mwisho wa maisha, ninatangaza ya kwamba maisha yako binti yangu, kijana wangu, mama yangu, baba yangu, mtoto wangu hayajafika mwisho.
Mm. Mm.
Ninatamka ya kwamba yoyote aliyeondoka, aliondoka hajaondoka na maisha yako.
Mm.
Natangaza tumaini jipya linaingia ndani ya moyo wako, ya Kwamba Mungu atakupa watu, ya kwamba Mungu atakusimamia.
Mm.
Hata wanadamu wakikosekana atainua viumbe, hata watu wakikosekana atainua mawe, hata watu wakikosekana atakuletea malaika.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo nasimama kinyume na roho ya kujiua. Katika jina la Yesu Kristo. Nina mtu ambaye namuona amejaribu kujiua mara 4 na haelewi kwa nini hafi. Katika jina la Yesu Kristo ninatangaza kuanzia leo, suicidal attempts will never happen in your life again.
Amen. Ramama Shataya.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Rebo Shataya.
Kila uchungu usioisha na lawama zisizoisha ya kwamba wangempa dawa asingekufa, nafuta huo uchungu kuanzia sasa. Naondoa hizo lawama kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inawezekana mwingine unasikiliza kumeshakuwa na migogoro ndani ya familia na mashende brede bosakataya rendo bradebebe shandaramaya.
Rababa Shataya. Rababa Shataya.
Nasimama kinyume na hiyo madhabahu ambayo inasambaza migogoro.
Amen.
Nasimama kinyume na hiyo madhabahu inayoitwa mwanadamu inayosambaza hiyo migogoro. In the mighty name of Jesus, hiyo migogoro inafutika.
Amen. Rababa Shataya.
Natamka atatokea mtu atakayeleta amani, atatokea mtu atakayetangaza amani, iwe ni migogoro ya mirathi, iwe ni migogoro ya kurithi, iwe ni migogoro ya chochote, hata kama ni eneo la kuzikia wakulipenda, hata kama ilikuwa ni aina ya sanda, hata kama ni nguo alizovalishwa marehemu ilileta matatizo, ninafuta hiyo migogoro kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
Rababa Shataya. Amen.
Kila aina ya malalamiko yaliyotamkwa na yakakaa kwenye hilo lango la mauti na manunguniko, ninakufuta kuanzia sasa, ninakufuta kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Baba, watoto wako wamekuja kuomba. Rende bebe bebe shakataya yendori amasakataya.
Rapapapa shataya. Zebreka shataya.
Nataka sasa nenda mbele za Mungu, endelea kumwambia Mungu unataka nini.
Rebo bobo shataya.
Inawezekana uoni mwelekeo wa maisha, mwambie Mungu nitetee.
Rapapa shanda brasakataya.
Wewe baba wa yatima, wewe mume wa wajane, ulisema babangu na mamangu anaweza niacha, mjombangu anaweza niacha, lakini wewe utanikumbatia.
Ribo bobo bobo shabrahande. Rapapa shakataya. Reko bashatara baba sotoya.
Rende bebe bebe sakataya.
Reko brashataya.
Naona ada zikiwa zinalipwa, naona Mungu akikutafutia kazi mwenyewe, naona Mungu akikumalizia nyumba aliyoiishia kati mume wako.
Obrashaka brasataya. Rebo bobo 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 bobo. Riko bashanda brasataya.
Rindo mama shende brede yandaria mama mama mashata yetori anda rabrede bobo sanda kabade rendoria mama mama mashakataya yendoria masekete.
Rebo bobo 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 bobo. Rapashatara masataya. Rababa baba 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 shataya. Obrashaka para baba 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 baba. Rababa baba baba saka paramashataya.
In the mighty name of Jesus. Endelea kuomba mahali ulipo, mwambie Bwana kwenye huu msimu mpya.
Yekobro shakara mama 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 mama.
Rendo mama shanda bade rende bebe bebe bebe.
Yekoroma shatara masakataya. Yekoroma shataya rapa papa shataya.
Naona nguvu za giza zikiondoka kwenye nyumba za watu kama moshi mzito.
Repo po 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 po.
Ile tumaini lilokuwa limekufa naona likiwa linarudi.
Riko mashatara baba baba basataya.
Let there be light, let there be light.
Yekoroba baba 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 baba. Riko mashatara mande.
Naona mwanga kwenye akili yako. Mungu anakupa wazo la biashara jipya, anakwambia nenda kafanye hichi.
Riko bashabrakataya. O rapa papa papa pasataya.
Mungu anasema na watu muda huu.
Riko maraba baba shataya.
Naona watu wakiwa wanasemwa, waliokusahau wanakujia, waliokusahau wanakujia.
Retata baba baba banda. Obraka bashataya.
Rende baba baba shakataya.
Ekoromande. Riko mashataramande.
Yes.
Tunaona Mungu akitoa mwelekezo mpya wa maisha.
Yes, in Jesus name.
Tunaona hawezi kustaki tena.
In Jesus mighty name.
Riko mashakaramande.
Yendo baba baba shaka.
Yekoroba baba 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 baba. Riko romashataya. Utajua namna ya kuanza, utajua namna ya kuenenda, utajua mipango ya kufanya.
Yes. Yes. In Jesus name.
Hautakaa hapo tena, hautakata tamaa tena.
In Jesus name. Kwa jina la Yesu.
Riko mashataya.
Kwa jina la Yesu.
Reko baba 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 baba.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hautakosa mtu wa kukufariji, utapata watu wa kukushika mkono, utajua namna ya kulipa hayo madeni.
In the mighty name of Jesus. In Jesus mighty name. Popote walipo.
Ripo shataya rapapapa sataya.
Ramamamande. Yes.
Utajua nani wa kumwendea, utajua nani wa kukusaidia.
Yes. Yes, my Lord.
Riko mashata ramande. Yekoro masataya mande. Kila anatakiwa kukufariji atanyanyuka na kuja kukufariji.
Yes. In Jesus name.
Kila anayetakiwa kukushika mkono, kila anayetakiwa kukufikisha mahali.
In Jesus name.
Riko bashata ramande.
Rebebebebe shaka.
Utajua namna ya kuendesha hiyo biashara, utajua namna ya kufanya hiyo kampuni, utajua namna ya kulipa madeni, utajua namna ya kusomesha watoto, utajua namna ya kukaa nao ndugu, utajua hekima ya kusema, utajua namna ya kupangilia mipango.
Randamande kebrede. In Jesus name. In Jesus mighty name. Hakuna kitakachokufa. Yes, my Lord. Rama mama mama. Yendo robobobo saka. Randa baba baba be.
Rapabashataya yekoro mashakataramande riko masakataya mande.
Yendo ria masakataya. Yes, yes, yes. Reba baba shakataya.
Kila roho za magonjwa ambazo zimekusudia kurudi, kwamba tumeshazika sasa tunarudi kwa mtoto, kwamba tunarudi kwa ndugu, kwamba tunarudi tena.
Yes. Yes. Kwa mtu mwingine. Karamande.
Kila roho za magonjwa tunazitoa, tunazitoa nje ya mipaka yako, tunazitoa kwenye hiyo familia.
Tunazikata. Tunazikata. In Jesus name. In Jesus name.
Kila roho za kurisi, kila kansa, kuumwa degedege, kuanguka kifafa, kila kisukari, magonjwa yoyote, rapashanda ramande, kila nguvu za giza, mapepo mabaya, rapapapashanda ya mande, magonjwa ya kuumwa macho, riko mazadahande yekoro papa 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 yekoro mande.
In Jesus name. Rama mama mamande. Katika jina la Yesu. Diabetes, ukimwi, magonjwa ya ngozi, magonjwa ya UTI, magonjwa ya vichwa, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kafara. Rama mama mama. Rama mama mama.
Ndugu wengine wanasubiria kwamba ende ukalie hicho kiti, riko Mashataya, kila matambiko, mila na desturi, rapashanda koromande, kila rapashanda yako, rapababashata, kila kumwaga damu, riko mashataya, riko paramande, riko bashataya, yekoro bababababa, rabababa shata ramande, kila kunyolewa nywele, kila kupakwa mate, kila kupakwa maji ya maiti, riko bashanda ya kaparapata, yende koro mama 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 sataya, katika jina la Yesu, reko parakataya mande yederia masoko toromande koramande yekobro shatara baba baba sakata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yendoko broko shataya mande reko bashataya mande yekotoro baba baba shata.
Rama mama mama. Yes. Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. We diffuse you. We diffuse you. We diffuse you. Yes. Kila mila tunazikataa, iwe zilishafanyika, tunazifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yes. Yes. Kila kutobolewa, kila kuvikwa vipande vya sanda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kutambika usiku kwenye kaburi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tabia zote za kurithi baada ya mtu kufa tunazikataa kuanzia sasa. Tabia za pombe, tabia za bangi, tabia za madawa ya kulevya zinazo move kwenda kwa mtu mwingine tunazikataa in the mighty name of Jesus. Tabia za wachawi, tabia za wachawi kwenda kwenye makaburi na kuchukua miili ya wale waliofariki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunazikata kuanzia sasa.
Amen. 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 Amen.
Na wanaleta matatizo kwenye ukoo mzima, wachawi wote, washirikina wote, waganga wote, tunawapiga, tunawazima.
Rababashata. Amen. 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 Amen.
Hamtapita kwenye hiyo nyumba, hamtapita kwenye hiyo makaburi.
Amen. Rabababa shataya mande.
Tunafunika kwa moto kwenye hayo makaburi.
Amen. Amen.
Kama kaburi la Yesu lilivyolindwa, tunatamka nayo makaburi yatalindwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Baba, tunakuja kwenye ishu ya mirathi.
Karapapapapapa shataya mande.
Kesi zozote ambazo zimezaliwa na kesi za mirathi, Mungu tunafuta hizo kesi.
Rapapa sokoto mande.
Tunatamka ushindi kwa upande wa familia, wenye haki na wapate mali zao, hukumu na isimame.
Amen. Amen.
Wewe uliye mtetezi wa wajane, wewe uliye jaji wa wajane, hao watoto hawatahangaika, hao watoto hawatazimia njiani, hao watoto hawatakufa njiani, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Mungu, ninanyamazisha mizimu, ninanyamazisha mizimu, ninanyamazisha mizimu ambayo inabeba sura za hao watu waliokwisha kwenda.
Amen. Amen.
Ninafuta sura zao, ninafuta maelekezo yao, watakapotokea na wawagundue. Ninafuta kwenye nyumba zao, nasimama kwenye milango ya kila nyumba in the mighty name, in the mighty name of Jesus. Nafuta na wale wengine wanaokuja wanatoa maelekezo ya kwamba mikoba ibebwe, mikoba ibebwe na watoto.
Karapashata ya mana.
Nafuta hiyo mikoba, navunja hiyo mikoba.
Amen.
I paralyze them, I paralyze them, I paralyze them.
Amen. Amen. Amen.
Yoyote ambaye hata ninavyoongea una mkoba wa babu yako, una mkoba wa bibi, ninaifuta hapo ilipo.
Amen.
Nasema you are powerless. Tukimaliza maombi, nyanyua, choma au leta kwenye ibada.
Amen. Amen.
Chochote ulichopewa baada ya madhabahu za kipepo na kwenye msiba tunakifuta katika jina la Yesu.
Amen.
Wale wanaotunza nguo za msiba wagawane baada ya mwaka, wanazivundika zile nguo, ninazichoma moto kwenye ulimwengu wa roho, hawatakuta kitu chochote.
Rabababa shataya. Amen.
Maneno aliyosemwa juu ya nguo, maneno aliyosemwa juu ya vyakula, maneno aliyosemwa juu ya dawa, maneno aliyosemwa juu ya ardhi, yale majani wanayotandikaga juu ya ardhi, ile mikeka inayotandikwa juu ya ardhi, ile mito juu ya ardhi, yale magodoro juu ya ardhi, majira nchi idumupo, majira ardhi idumupo, hamtafaulu, hamtafaulu.
Amen. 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 Rapashataya. Rabababa shataya. Riboshata rababa sataya.
Yenda masanda kabade yekoko shanda.
Rekoba rabababa shataya.
Wale ambao wanachukua picha za marehemu wanapeleka kwenye vibanda, wanapeleka kwa waganga wakaangaliziwe, na tuma malaika saa hii Tanzania nzima na nje ya Tanzania, wafuatilie, wafuatilie.
Ripotaya. Amen. Ribo bo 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 shataya. Rapapa sakata rababa shataya.
Hizo picha zinachomwa kwenye migomba, maiti waliofungwa kwenye migomba, picha zimefungwa ya kwamba na mwanae atakufa kwa staili.
Rekomanda pashata parataya. Rababa baba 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 shataya. O rababa baba baba shaka.
Hakuna anayekufa kwa hiyo staili.
Reko paraka shataya mande.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Rababa baba baba shataya. Katika jina la Yesu.
Kila viungo vya wanyama walivyolishwa wakala maini na figo, na wenyewe wanashangaa wameanza kuumwa, katika jina la Yesu ninakata, ninakata.
Riko mashataya. Rababa baba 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 shataya. Ribo bo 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 tai.
Wengine nyayo zao zilichovya wakapakwa damu kwenye miguu, wakiambiwa ya kwamba ndio tambiko linavyofanyika.
Amen.
Ninatangaza tambiko limekuwa batili, miguu yao inapakwa damu ya Yesu.
Amen.
Walioenda kuzunguka kaburi la marehemu, ninafuta hilo tambiko.
Amen.
Yoyote uliyesimama hapa uko kwa niaba ya familia yako, nami ninatangaza kuanzia sasa ya kwamba msimu mpya umeingia kwenye nyumba yenu.
Rikotaya.
Mungu mpya ameingia kwenye nyumba yako.
Amen. Amen.
Uchumi mpya umeingia kwenye nyumba yako.
Amen.
Malaika wapya wameingia kwenye nyumba yako.
Rabashata pataya.
Tunamfunua sura huyo malaika, tunamfunua sura huyo malaika.
Rapapashataya mande. Rabababa shataya.
Atasimama nawe asubuhi, atasimama nawe mchana, atasimama nawe usiku.
Amen. Rabashataya. Rabababa sataya. Reko
My Lord, my God, Naona mapaa kwenye nyumba yakiwa yanang'olewa na yanawekwa mapaa mapya.
Rapapapasaka rebobosotopotopo. Amen.
Rindo mande kama yakata rebebebebebebebe.
Ende boda sataya reboso kobrakataya reko mashataya reko baba sata rababa shapataya rababa baba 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 rababa ozataya.
Oh, kariamande, kuna nyumba litakiwa iwe na misiba. Baba anasema ondoeni misiba hiyo, ondoeni misiba hiyo, nasi tunaizuia, tunaizuia, tunaizuia.
Hizi tarehe hatuziki tena, huu mwaka hatuziki tena.
Baba hatakufa, tunafuta. Yes my Lord, yes my Lord, tunatoa nje, tunatoa nje, tunatoa nje, tunatoa nje, tunatoa nje.
Walizoea tarehe hiyo hiyo, mwezi huo huo, miaka kama hiyo, anaanguka mtu, anguki tena, anguki tena, anguki tena.
In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Anguki, anguki.
Repo shataya oropo shata rabababa sataya orobobo shataya rapapa sataya repo shataya repo sokopata rebobo shanda.
Rama mama shan, madhabahu za kijijini zinazosubiri Disemba, saa hii hunywi damu, saa hii hunywi damu, saa hii hunywi damu. Moshi hakuna damu.
Tunafukia hivyo visima vya damu, tunafukia hayo makaburi.
Yes my Lord. Bukoba tunafukia, Kagera tunafukia, Mbeya tunafukia, Kigoma tunafukia.
Repo shataya repo shataya repo taya mande repo popo popo oramande.
In the mighty name of Jesus. Wale popo, yes, kama popo.
Hawatanyanyuka mizimu kutoka chini, bali malaika kutoka juu.
Mandara mama, mandara mama, mandara mama, renda mama mama, malaika kutoka juu, malaika kutoka juu, rendo baba baba sakatai, rende bebe bebesa, yule malaika aliye juu ya kinara, aliye juu ya kinara, pita Tanzania, pita Afrika, misiba hakuna tena, vifo vya ghafla hakuna.
Mizimu kutoka chini haitanyanyuka tena, bali malaika kutoka juu. Rapashataya rebobobo shandaya rapapapapa shata rekobrakataya oria baba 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 rababa baba baba shandaya kata repo shataya repo shataya repo shataya mande repo popo popo ora shandaya.
In the mighty name of Jesus.
Wakila ndege wanyonya damu, wanaokaa juu ya mapaa, wanaokaa kwenye juu ya anga, otapatapataya oria baba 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 riko shanda brakataya yekotoyo rapapataya reposhataya rebobobobobo sataya mandekoya yekobra shataya orapataya mande orapashata rekorobabobota reboshata.
My God, my God, my God, my God, my God. Renda mama shanda. Radi, vifo vya radi, vifo vya radi, rendo mama shaka, vifo vya ajali, rama mama shanda, vifo vya ghafla, presha za ghafla, moyo kusimama, wanasema kafa ghafla. Hakuna, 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 hakuna.
O kwenye majira, kwenye nyakati, kwenye siku, mchana na usiku, yekorobobobo shataya mande oropasakataya oriamashataya yekoriamande rikomasakataya mande yekotoba ozokoromande.
Yes, kwenye siku, mchana na usiku, alfajiri na jioni. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Nataka kila unayesikiliza sasa hivi uko live pamoja na sisi, taja jina la ukoo wako, taja jina upande wa mume wako.
Ukoo wa Kiaya, ukoo wa Kinabakebula, ukoo wa Kiando, ukoo wa Nkonoki, riko shata patapata ozokobariamande oropoposataya mande orobababababa shataya mande rikomashataya mande orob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 o rikomande.
Rendo baba baba shande, rede bebebe, rama mama shanda, retomanda, funika kwa damu ya Yesu. Naona malaika wanatoa watu kwenye vifo, wanaokoa watu kwenye vifo. Waliotakiwa kuanguka chooni hawaanguki tena, waliotakiwa kuparalyze hawaparalyze tena. My God, my Lord, my God, my Lord, hawatajikwaa tena.
Wanaotakiwa kujikwaa na kupoteza maisha reshata bataya ozokobrokataya rikomashabara orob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 o zata obrakataya.
Rama mama mama, ICU inaachia watu, ICU inaachia watu. Pressure maya, naona oxygen ikiwa inatolewa kwenye mdomo wa mtu.
Amen. Amen.
Rendo mama mama shanda, malaika wa kipepo, malaika wa kishetani mliojaa hospitalini, mnaonekana ni malaika wa Mungu lakini ni wa kipepo.
Jedebedede. Amen. Mm. Mm. Mm.
Na watoa kwenye hiyo shifti, na watoa kwenye hiyo shifti, toka kwenye hiyo wodi, toka kwenye hiyo wodi.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Nasema hivi, achia huyo mtoto, na achia huyo mtoto, achia huyo mtoto, achia huyo mzee.
Amen. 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 Rabababa. Amen.
Namuona mzee yuko kwenye dialysis na anabanwa, anashangaa ni dialysis lakini anabanwa mbavu.
Mm. Mm. Mm.
Toka in the mighty name of Jesus.
Mm. Mm. Katika jina la Yesu.
Hospitali zote zitatoa wagonjwa wake, barabara zitapitisha watu salama, anga litapeleka watu salama, ardhi itapeleka watu salama, watumishi wa Mungu hawatakufa, watoto wa Mungu hawatakufa.
Amen. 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 Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen. Rapashanda ya kataya.
Tunatangaza malaika kwenye kila wilaya ya Dar es Salaam, ya mkoani, nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Obroka shataya. Amen. Mm. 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 Mm.
Hebu nenda kwa mbele za Mungu, mwambie Bwana Yesu asante.
Karabashataya man. Bwana, asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Amen.
Asante maana umetukumbuka.
Rama mama shende.
Asante maana wewe ni mwaminifu.
Oh Baba yanda mana kabade.
Yakataya mande. Mungu tunakurudishia sifa, heshima na utukufu.
Asante mfalme wa amani na utukufu Bwana.
Roba shataya mande.
Wewe uliyeko, wewe ambaye uko, wewe unayetuhudumia.
We riko mande ko riko mashataya. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. O roba shataya mande.
Amen.
O romande koro mande.
Amen. Mama nene mane.
Miungu binadamu haitaua watu tena.
Yes. Kabisa.
Riko shanda ya karamande.
Tunakushukuru uliyepokea sadaka zetu, uliyepokea sadaka zetu.
Koroba shakataya. Riko mande. Bwana Yesu asante. Asante Bwana Yesu.
Tunakushukuru mfalme. In Jesus mighty name.
Mm.
Amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu ambao ametupa.
Mm.
My God.
Mm. Amen.
My God, kuna malaika wameachiliwa na utashangaa kama ulikuwa unatakiwa upate ajali, ajali itakukwepa.
Amen. Amen.
I'm telling you, yoyote anayesikiza hii clip hafi.
Amen.
Hafi mpaka muda wa Bwana uliokusudiwa.
Amen.
There shall be no premature death. Na kama unasikiza clip hii kabla ya ibada mwezi Novemba, hakikisha unakuja ibadani.
Amen.
Tuliwaambia huu ni mwezi wa malaika.
Kabisa.
Na kuna aina ya malaika walioachiliwa na watu watawaona kuanzia hivi ninavyoongea.
Amen. Kabisa, kabisa.
Watawapa maelekezo wakati wenzenu wanataka kupata shida, nyinyi hiyo shida haitawakuta kwa sababu kwenu kutajaa malaika.
Amen. Amen. Amen.
Mimi naitwa Minister Mocky, niko na kiongozi wa prayer department anaitwa Melebi, na tunamshukuru Mungu sana.
Kabisa, amina mama, asante.
Na naomba nitamke namba, baada hapo nitakurudisha kwa kiongozi. 0717 047 067 ni namba yetu ya sadaka. Lakini pia kama una changamoto nyingine yoyote tutaomba pamoja na wewe. Lakini pia kama una ushuhuda, kuna shuhuda nyingi, kwa sababu Roho Mtakatifu ameniambia ameponya watu, ameondoa uchungu na ameweka mawazo mapya.
Sana. Amen. Amen.
Na kuna wengine baada ya kumaliza tu haya maombi utashangaa ghafla unaanza kupigiwa simu na wale watu ambao waliwatelekeza.
Amen.
Na wengine kesi zenu za mirathi zilikuwa zimefungwa zitafunguliwa.
Amen. Amen.
Wengine mlikuwa mmedhulumiwa vitu vitarudi. There will be a lot, a lot of testimonies.
Amen. Amen mama. Amen. Amen.
Kwa hivyo asante baby, thank you for having me.
Asante mama, nakushukuru.
Yeah.
Asante sana kwa kuwepo live wakati huu, na najua amini umebarikiwa wewe ambaye unatusikiliza na ambaye utaendelea kutusikiliza.
Amen. Yes.
Hichi kitu ni kikubwa sana mama, asante. Nimeona neema ya Mungu kubwa, uwepo wa Mungu na vitu vilikuwa vinafanyika mpaka unaviona.
Amen. Amen.
Uwe na uhakika sasa hivi hautazika, sio tu kwenye mauti mama, kwa mtu kufa mwili, lakini hautazika biashara yako, hautazika afya yako, hautazika mafanikio yako.
Yes. Hata kwa yes, amen. Yes.
Namshukuru sana mama, Mungu akubariki sana kama mama ambavyo amesema, endelea kutufuatilia na pia nakukaribisha kwenye ibada ya tarehe 27 mwezi wa 11.
Yes.
Yani nakuomba usiache kufika.
Hata kama unatoka mbali, it's worth it.
Mungu atafanya jambo. Eka ratiba zako vizuri sana.
Yes.
Ni muda wa kupendelewa katikati na mbele ya adui zetu.
Yes.
Usiache, Mungu atafanya mambo makubwa sana. Kama unaweza kuwahi, naomba uwahi, kwa sababu tutaanza na session ya one to one ambayo nayo ni session nzuri sana. Mama ataombea mtu mmoja mmoja, wenye shida, wenye changamoto, wenye addiction zote zitaomba, madeni.
Kabisa. Addiction, madeni, wanafunzi.
Yes, kama unaona kifo kifo kwenye mambo yako, hakikisha unafika.
Yes.
Mkono wa Mungu utakuwa mkubwa sana kukuhudumia.
Unafika.
Lakini sio tu hivyo, baada ya one to one mama ataanza session ya kwanza, ibada ya kwanza atahusika na divine helpers. Unataka divine helpers kwenye uchumi, unataka divine helper kwenye maisha yako, unataka divine helper hadi kwenye mahusiano. Nasema mkono wa Mungu utakuwa mkubwa. Tunaona jinsi ambavyo Mungu anapofanya vitu, maandalizi yanavyokuwa.
Yes.
Mama, nakushukuru sana, asante kwa kuja na asante kwa ajili ya kufanya hivi.
Amen. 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 Glory to God.
Tunaomba Mungu aendelee kusema na wewe zaidi.
Amen. Glory to God.
Kama kuna vitu vingine vikubwa Mungu atakusemesha, tunakuhitaji tena. Asante sana, na pia endelea kutufuata kwenye social media zetu. Tuko Instagram kwa jina ambalo linaitwa Minister Mocky. Kama umeshaenda kuangalia, endelea kuangalia. Kama ni mara yako ya kwanza, nenda ukaangalie. Lakini pia tunapatikana kwenye YouTube channel page yetu ambao unatusikiliza sasa hivi, ambao pia inaitwa Minister Mocky. Lakini pia tuko Facebook, kuna page inaitwa Mocky Abraham Konoki. Lakini pia tuko TikTok Minister Mocky. Karibu sana na Mungu akubariki.